Naam, karibu katika Viwanjani ambapo tunakutana hapa kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka saa 6 tunakutana pale ya dhuhuri kwa ajili ya kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanakwenda kutokea au yametokea au yatakayotokea au ambayo tunayo kwa siku ya leo. Kati ya machache mengi ambayo tutakuwa nayo leo ndo tunamaliza ile hatua ya makundi ya mapema ya awali ya kufuzu kwa kombe la dunia. Kwetu sisi ni mechi ya heshima kwa ajili ya kukaa vizuri kwenye vile viwango vya FIFA. Mechi itakuwa kule Zanzibar majira ya saa 10. Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo hutakiwi kukosa kupitia Azam TV. Lakini siku ya kesho tutakuwa na ngao ya jamii kwa upande wa wanawake. Shughuli inaanza kesho saa 7. Mechi zinaanza mapema tu. Yanga Princess na JKT Queens saa 10, lakini saa 7 Simba Queens na Mashujaa. Kwa hiyo ni sehemu tu ya ratiba ambayo unatakiwa pia kuifahamu. Lakini pia kuna michezo mbalimbali ya kufuzu kwa kombe la dunia na yenyewe pia utaiona kupitia Azam TV. Karibu sana, mimi ni Pasco Kabombe, niko hapa na Rashid Hamis the heavyweight.
Naam, ndio. Naam.
Tuko kwenye superweight pia kwa bwana Mbwaduke.
Kukamilisha mchanyato mzuri.
Mambo yakae sawa sawa. Kwa hiyo jamani, mambo yanakwenda.
Bana kwema. Long time.
Muda hatujaonana kidogo, nilikuwa na majukumu ya kitaifa.
Nyakati zenu hizi.
Unajua ukisikia bwana majukumu ya kitaifa huwa hayajadiliwi.
Yeah.
Kwa hiyo bakia tu nilikuwa na majukumu ya
Kitaifa.
Ya kitaifa.
kitaifa.
Basi.
Bado tunaanza soka letu leo kwa kutazamia mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo inatarajiwa kushuka dimbani leo majira ya saa 4 usiku kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, na itakuwa ni mechi ya kukamilisha ratiba kwa kufuzu kombe la dunia. Kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco amesema mechi ya leo ni muhimu kushinda ili kuweka taifa kwenye nafasi nzuri katika viwango vya FIFA, huku akisema kila mchezaji anatambua wajibu wake. Katika mechi ya kwanza iliyopigwa Zambia, Stars ilipata ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na Waziri Junior Shentembo. Bana Zambia kwa miaka karibuni tumeonekana tumeanza kuamudu.
Yeah. Na sio tu kuamudu. Kuna namna pia Tanzania pia uwezo wao umekuwa. Yes, kwa maana ya uwezo kama nchi, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wengi sasa hivi unaona wana determination ya kutosha. Kila mchezaji ambaye anaamini anaitumikia klabu yake kwa mapenzi ya dhati, ndani yake kuna sauti inamuita kucheza national team. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kimekosekana Tanzania kwa muda mrefu sana. Vijana wengi walikuwa hawana hamu ya kucheza national team. Sasa hivi kutokana na mafanikio ambayo Tanzania ameyapata kwenye mahala tofauti tofauti na ufuatiliaji umekuwa mkubwa kwa Tanzania kwenye timu yao ya taifa, kwa unakuta kijana yeyote anacheza mpira, haijalishi anacheza club gani, unaona ndani yake anatamani kuvaa jezi ya national team. Hicho ni kitu kikubwa sana. Na anapovaa jezi ya national team kuna deni anakuwa analivaa. Sasa lile deni lile ndio ambalo tunaenda kubatwa na mataifa ambayo tulikuwa tunakaa kwenye TV na kuziangalia na kuwapa heshima kubwa. Sasa hivi tunabatwa nao, tunawafunga.
Tulikuwa tunagawana, mimi Nigeria, mimi Cameroon.
Yaani utafikiri sisi hatuna mataifa. So ni kitu kikubwa, ni indicate ambayo inakuonyesha kwamba ipo siku hata wale ambao walikuwa wanatutazama kwenye jicho la kawaida, itafika mahala wakipangwa na sisi wanaanza kuwa serious kwenye preparation. Umeona kama Zambia tuliwafunga mchezo wa kwanza nyumbani kwao. Yaani hawakuamini nini kimetokea. Yaani kila mmoja akawa anajiuliza nini kimetokea. Yaani wanaamini kwamba Tanzania sio taifa la kuwafunga wao nyumbani.
Levi Mwanawasa.
Kwa sababu washapata matokeo dhidi ya mataifa makubwa, Nigeria, Cote d'Ivoire, Misri, Tunisia, pale Levi Mwanawasa. Tanzania anatufungaje sisi goli 1-0 kwenye race ambayo tunakwenda kombe la dunia? Na sisi tuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wanacheza kwa kimataifa kuliko wao. Si ndio? Sasa hayo maswali ndio ambayo bado yanaendelea kumuumiza Avram Grant, kocha mwenye experience kubwa. Lakini wakati anajiuliza hayo maswali, sisi kuna namna ambavyo tunaendelea kuchipua na kukua. Leo hii tunazungumza vilabu vyetu vinafanya vizuri, vina influence walimu wakubwa, vina influence wachezaji wakubwa. Hiyo ndio shauku ya wachezaji wa Kitanzania, wanatamani kuona na wao siku moja wanabatu na mataifa makubwa kama hayo. So ni mechi ambayo kwenye namna ambavyo unataka kuzungumza kwenye mazoea, of course hakuna mazoea Lakini kuna namna sisi tumekuwa kiasi ambacho wao bado hawaamini kama sisi tunakuwa. Sasa time inafika itakuja kuamini kwamba tumekuwa, wao tena tutakuwa tushawaacha hatua moja, japo tuna nafasi kubwa tena ya kuendelea kuonyesha kwamba tunakuwa.
Sehemu ya kuanzia uchunguzi wao sasa, inabidi wachunguze kipi ni bora kwa mchezaji kucheza ligi ya Zambia au ya Tanzania. Yaani hapo tu waanzie utafiti wao hapo. Yaani imekuwaje star wa Zambia anakuja Tanzania?
Unajua kuna notion moja
Unajua miaka ya nyuma ukicheza Zambia kutoka Tanzania wewe umetoboa. Lakini siku hizi star, ukiwa star Zambia ndo unakuja Zambia.
Una Sankesi
Unakuja Tanzania. Yes, unajua ni kitu ambacho kimekuwa. Unajua kwenye football, wakati bahati nzuri wote hapa mna experience ya mpira wa Afrika. Miaka ya 90 mataifa ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye ukubwa yalikuwa yazungumzwi kwenye club level. Yalikuwa yanazungumzwa kwenye national team levels.
National level.
Na kwa nini walikuwa wanazungumza huko? Walikuwa wanazungumza huko kwa sababu mataifa mengi yalikuwa yanatafuta uwakilishi wa kucheza Olympic. Ndio tournament ambayo ilikuwa ina umaarufu kwenye namna ya uwasilishaji kuliko kombe la dunia ambapo Afrika tulikuwa tutazamiki vizuri, lakini Olympic tulikuwa tunatazama kwenye kuogopwa. Sio? Kwa mataifa mengi yalikuwa yanapambana kushiriki Olympic.
Na ndo kombe ambalo tumechukua ambalo la kidunia.
Kwa tulikuwa tunapambana kushiriki Olympic. Sasa kwenye club level ilikuwa sio concentration kubwa sana. Baada ya mataifa huru ya Afrika mwaka 98 ambayo yalifanyika Burkina Faso.
Burkina Faso ya.
Pale sasa ikaanza kuondoka ule umaarufu wa national team level ukaanza kuingia kwenye clubs.
Vilabu.
Utakumbuka Power Dynamo ya Zimbabwe, Asante Kotoko, vikaanza kuingia hapo, vilabu vingi vikaanza kuwa mashuhuri na maarufu, na kutokana na mfumo pia ambao walikuwa wanautumia kipindi hicho CAF kwenye Champions League ambayo sio haikuwa Champions League.
ilianza 97 Champions League.
Sasa baada ya it's nice.
97 98.
Baada ya hayo maudhui au mtazamo huo, ndio sasa mataifa mengine yakaanza kuwekeza. Sasa hivi
Nikujazie jambo hapo. Moja ya sababu ya level ya vilabu kuwa maarufu hiyo 97 98 kuja juu ni baada ya hiyo Champions League moja, lakini pia Champions League kuonekana kwenye televisheni.
Yes.
Kumbuka kwa kipindi kile walikuwa ni ITV, tuwape heshima yao pia, walituonyesha mengi ambayo tulikuwa tunasimuliwa tu kwenye redio.
Asa.
Kwa hiyo ile pia ileta maarufu. Turudi kwenye mechi Mbwaduke
Yeah.
kwa kikosi kile ambacho kilicheza kule Zambia kina mabadiliko makubwa sana na kikosi ambacho kinacheza leo kule Amani.
Ndio. Yeah.
Unaona kimeboreka kwamba tutapata ushindi mkubwa zaidi au hayo mabadiliko yanaweza kaa yamekaa kimtego kwetu, huenda mechi isiwe nyepesi kama tunavyofikiri?
Kama ilivyo kawaida, mmetoka kuzungumza vizuri na Rashid, mechi Tanzania na Zambia kwa hivi karibuni imekuwa ni miongoni mwa mechi ngumu, iwe ya michuano yoyote. Na ni kwa sababu hiyo pia ya nguvu Tanzania, ama tumewafikia ama tunasema tumewapita. Kwenye club level huko hakuna mjadala, sisi tumewapita by far. Lakini kwenye national teams kama tuko sawa, kwa sababu hata AFCON tulikuwa wote. Mechi ambayo ilibidi Clatous Chota Chama mwishoni dakika za jioni za kabombe ndo wakasawazisha ilisha 1-1. Lakini kwenye kombe la dunia unatoka kueleza alifunga Waziri Junior Shentembo, Levi Mwanawasa. Lakini kikubwa zaidi kuonyesha ambavyo namna tumepiga hatua kama ilivyotoka kuzungumza. Hiyo mechi tulishinda 1-0. Kwanza ni mechi muhimu sana kwa sababu ndo michuano bado mibichi. Hakuna kwamba unacheza unajua hii kwa ajili ya pointi za FIFA, unacheza unajua kujiandaa kwa AFCON mwezi wa 12, baki ndo yanayoangaliwa kwa mechi ya leo. Mechi ile ilikuwa serious kwenye kundi E, unataka kufanya vizuri kwa sababu taratibu mpya wa FIFA, timu 9 za juu zinazoongoza zinaenda moja kwa moja kombe la dunia. Alafu kuna nafasi nusu inaitwa ambayo ni playoff, zile best losers 4 za katika makundi 9, timu zitakazoshika nafasi ya pili zenye matokeo bora 4 zinakutanishwa kucheza wanasema semifinal. Alafu washindi wake wanakutana finali, alafu anapatikana mmoja akachuane na mbili kutoka CONCACAF, moja kutoka CONMEBOL, moja kutoka AFC, moja kutoka OFC kwa maana Asia, Oceania, kasoro UEFA. Zinakuwa 6, alafu hizo 6 zenye viwango bora 2, hapa nimeeleza ambacho sichouliza samani. 2 za juu zenye viwango bora, hizo 6 zikikutana Zinaikwa kando, alafu zile 4 zinakutana tena nusu finali, kupatikana wawili ambao waenda kucheza finali na wale wawili, alafu wapatikana wawili kwenda kuongeza nafasi nyingine. Kwa hiyo ilikuwa mechi serious, kuonyesha userious wao kikosi chao.
Mchakato wote tungetoboa sisi.
Ajuae Mungu, Allahu ya'lam. Natakiwa muonyeshe uwanjani. Mpira wa miguu ujue uzuri wake hauchezi kwa historia, inategemea uwanjani.
Hata wenyewe si best loser hao tunakutana nao.
Lakini isitoshe, narudia tena, mpira wa miguu ingekuwa historia ya
Vipi shekhe? Una wasiwasi na Asia na Oceania? New Zealand alikuwa anaenda kombe la dunia akaja hapa kucheza mechi ya kirafiki na Tanzania. Wakachukua kidude hapo.
ndio
Sawa.
1-0 kafunga Mwinyi Kazimoto.
ya
Wako njiani wanaenda Afrika Kusini.
ndio
Kombe la dunia.
Sawa.
Wakaomba friendly match tukawapiga. Ndo Oceania.
Sawa, haina shida.
ya na isitoshe huko kote mbali, mpira wa miguu ni dakika 90, sio historia.
Kwa hiyo sio na wasiwasi.
Kwa sababu ingekuwa historia hii tunaosema Tanzania ilishinda, historia inaonyesha kwamba sisi tunaweza kuwafunga pale Levi Mwanawasa kama ulivyotoka kuzungumza.
Yeah. Yes.
Na hiyo mechi kuonyesha wako serious, kikosi chao kilichoanza ni mchezaji mmoja tu alicheza Afrika, alikuwa ni golikipa Mulenga, anacheza Power Dynamos. Waliobaki wote wengi Ulaya, wachache wanatoka Asia kwenye zile ligi zina fedha nyingi, ndio maana wameenda huko, wametoka Ulaya. Ya unazungumzia waliokuwa China kina Sunzu, lakini wa Ulaya kina Patson Daka wa Leicester City yumo pia kwenye kikosi hiki kilichoitwa na Avram Grant, wachezaji 26 naye yumo. Lakini bado tukawafunga na kikosi ambacho kwenye majina yetu wengine hawakuwa tishio sana wakati tunacheza nao.
Goalkeeper Ali Salim.
Ndio mfungaji Waziri Junior Shentembo alikuwa ndo
Dunia namba
Waziri Junior.
ametoka kung'ara KMC, lakini katika wale mastrikers wetu wakati wanacheza na Zambia, Waziri Junior hakuwa ndio top of the country kama striker, lakini alicheza vizuri sana na tuliwafunga.
9 KMC.
Kwa kuonyesha kwamba mpira umebadilika. Sasa mechi ya leo ina kwanza malengo ya kila benchi la ufundi. Avram Grant nimemsikia yeye lengo lake, na ameita vijana kadhaa wale kina Gift Gift wale, amewaita akina Sakala, amechanganya na wakongwe na wazoefu. Lengo kupata kikosi kizuri zaidi kwenda kwenye finali za kwenye michuano ya AFCON mwezi wa 12. Ndio lengo la mechi kwao. Sisi benchi la ufundi wanasema kwa ajili ya FIFA tuboreshe viwango vyetu. Ni kweli, lakini sio hiyo tu, kuna nyingine tunajiandaa na AFCON. Yaani mechi hizi ndio ina expose wachezaji ambao unafikiria labda wanaweza waka challenge wale ambao tuna uhakika tayari.
Wamo.
Yaani kuna wachezaji ambao tuna uhakika hawajaitwa, lakini tuna uhakika anytime wakiwa wazima, hawana tatizo la utimamu, huwa ni wachezaji wetu wanatusaidia sana. Lakini kuna wale ambao ni potential, tuwaone basi kwenye mechi kama hii very competitive ya kombe la dunia. Ndio hapo unaona kina Miano, sijui Danilo kutoka Ulaya huko, kuna wengine wa hapa wamejumuishwa, kina Azizi Andabwile hivi karibuni wameonyesha kiwango bora. Ni nafasi yao sasa kuvaa, kutetea nembo, kutetea bendera yetu kama tulivyotoka kuzungumza na Chidi hapa kwenye mechi kama hii. Kwa hiyo ina malengo ile ya viwango vya FIFA tunaizungumza, lakini kocha apate nafasi kuweza kuboresha kikosi chake. Tunaelekea AFCON ambayo sio mbali, ni mwezi wa 12 tu. Huu ni mwezi wa 10, bado miezi miwili. Lakini kingine ambacho mechi kama ya leo cha kufanyia kazi, tuna athari za kisaikolojia katika siku za karibuni. Tukicheza nyumbani mechi zetu, hata wawe vibonde vipi wanatusumbua. Hilo nalo ndo tatizo. Tukicheza nyumbani na timu kali tunaonyesha kiwango bora sana hata akitufunga. Ni jaa hivi karibuni tu ndio waliotuharibia shughuli. Tulikuwa bado tuna ndoto za walau kuwania playoff. Sababu Morocco wale ndio imetoka. Lakini waliotuharibia ni Niger ambao tumetoka kuwafunga kwao. Sisi katika fainali za AFCON tumewapiga Guinea kina Girasi home and away. Maana tuliwapiga kwao, mwenye sasa amebahatisha. Wamekuja hapa, mechi yetu ilikuwa ni fainali kwa sababu matokeo yale ndio yana hatima ya kwenda AFCON. Walipanga kikosi kamili, mchezaji anacheza Afrika mmoja tu ambaye anacheza Simba, Musa Pimpin Kamara. Lakini wale Girasi anakuja kucheza na Stars, hiyo mechi ambayo mimi naita kama ilikuwa ni fainali iliyojificha kwenda AFCON, alikuwa ametoka kupiga goli 6 katika mechi zilizopita. Na hakucheza mechi zote unajua kwenye kundi letu AFCON.
Yeah, kucheza mechi zote.
Kacheza dakika 90, sikumbuki kama alipiga shot on target kwa kina Ibra Bacca pale aliweza. Tuliwafunga nyumbani na ugenini. Hasa pale unapokuwa na matarajio makubwa sana Stars hivi karibuni, wakishafanya makubwa kama hivi, si Zambia tumewafunga kule, basi unaweza ukashangaa wanakuja hapa tena
Mechi inakuwa ngumu.
Lakini wakicheza nje hivi karibuni wana matokeo mazuri sana ukialinganisha ya nje na nyumbani. Ingawa kwenye chano wameonyesha kumbe na nyumbani tukiwaunga mkono vya kutosha wanacho kitu cha kufanya. Kwa hiyo tuna ile wanasema kwenye nani wanasema sinusoidal kind structure ya, yani ile ups down, juu chini, ya kupanda kushuka.
Inapanda inashuka kwenye graph.
Sasa wakilifanyia kazi pia hilo la kisaikolojia, wajue Watanzania wapo nyuma yao, itakuwa vizuri sana kwa sababu uwezo wa kupata matokeo kwa Zambia tunao na tumethibitisha hivi karibuni.
Sasa hiyo ni kuhusiana na mechi ya leo ambayo itachezwa majira ya saa 10 jioni pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, na mechi itakuwa live Kupitia ZBC2, na usiache kutazama channel inapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Kwa hiyo ni wewe tu kulipia mapema, mambo yako yasiingiliane ingiliane. Wakati wa mechi wengi mnanitumia sana message, babu nimelipa sioni, nimelipa sioni.
Walisema ingeweza kuwa saa 4.
Wakati mwingine hiyo mechi yenyewe natangaza mimi. Kwa hata kuna namna kukusaidia nashindwa, inabidi mpaka mapumziko. Kwa hiyo kama vipi wewe mapema leo mechi saa 4 usiku.
Maliza kabisa.
Sasa usichelewe chelewe, weka mambo yako. Mechi saa 4 usiku.
Yeah.
Zinachezwa zote kwa pamoja. Zote kwa pamoja.
Kufunga kundi.
Yeah.
Msije mkatengeneza mazingaombwe.
Yeah.
Na mazingaombo kwenye kundi letu yapo kweli?
Kwa kundi lilivyo
Zambia wakishinda kwa mfano hapo, maana wana mechi mbili Zambia.
Ni sisi ndio wenye tumaini.
Ina maana kwa ufupi kama ulivyotoka kusema, lakini wakati ratiba zinapangwa matarajio, kwa sababu Chidi hapa kukumbusha tu hii playoff ilikuwa matarajio ushindani mkali sana. Ndio maana kwa mfano kwenye FIFA, ndio maana sisi tulikuwa bado tuna matumaini. Iko vipi? Mwingine ataangalia mbona fulani washafikisha pointi fulani. Kuna makundi, kuna timu 6. Sisi baada ya Eritrea kutokuwepo tuna timu 5. Hapa walau tuwafafanulie watazamaji wako Kabombe. Lau wakati mkimaliza wanachukua zile nafasi za pili zote zinawekwa kama mini ligi kuangalia performance yao.
Yeah.
Sasa utashangaa mmoja akacheza mechi mbili zaidi ya kwa mfano kwenye kundi letu. Tunakuwa tumecheza mechi 8.
Yeah.
8.
Ina maana kuna watu wamecheza mechi 10.
Wengine wanacheza 10, yes.
Unafanyaje? Wanafanyaje unajua? FIFA wana utaratibu wa equity. Kwenye kundi lenu yule ambalo lilikuwa na timu 6, wewe uliomaliza nafasi ya pili, yule wa mkiani matokeo yako yote yanapigwa chini.
Yanafutwa dhidi yake.
Umeshaona?
Ndio.
Yanabaki yale yaliyobaki, sasa ndo mnalinganisha. Kwa hiyo sisi tulikuwa na nafasi kubwa tu. Yaani kuna timu unaona zina pointi nyingi, lakini ikifika sasa ulinganifu ili kupata 4 zinaondolewa zile zote ulizompiga kibonde.
Wakichukuliwa zile 6 ngwa, sisi tuko juu.
Kama ni pointi 6 zinapigwa chini. Alafu ndo mnalinganisha. Sisi tungeacha kutoboa.
Na kibonde kwetu alikuwa nani?
Tungeenda kwama mbele huko.
Hakukuwa na kibonde maana Eritrea katoka.
Ambaye hakuwepo toka mwanzo.
Yaani kwa sababu tunaangalia idadi, sisi timu 5.
Kwa sababu makundi ambayo, unajua makundi ambayo nilikuwa naogopa mimi.
Sisi kwetu
Kundi la Kongo ambao lilikuja likabadilisha matokeo mechi ya Nigeria na Kongo na Senegal. Senegal akaenda juu.
Yeah.
Kundi la Gabon.
Kashinda. Watu wakavunja viti ile.
Kumbuka kundi la Gabon nao lilikuwa linaeka eka.
Mati pale.
Yeah.
Kundi la Uganda. Sababu Uganda na alama naye 13 nafikiri.
Yeah.
Kwa hiyo kuna
Sisi guarantee ilikuwa inakuja.
Sisi ni njaa ile.
hayo.
Yaani ile njaa ile.
Njaa ndo karibu.
Ile pale bwana.
Yaani pilau letu zuri kaja kamwaga mchanga. Baada ya kutuletea kacha.
Kwenye makaratasi ilikuwa tushamfunga yule.
Yeye atakuwa alete tu kachumbari.
Yeah.
Kaja na mchanga.
Ana matumaini yoyote.
Sasa unahisi ni nini? Inawezekana labda
Hamna kuhisi hiyo. Tusubiri kombe la dunia lingine.
wanafuatilia sana mitandao ya kijamii.
Tujiandae tu AFCON.
Tujiandae tu AFCON.
Tujiandae?
Ishapita hiyo. Na hiyo ishapita.
Ndio solution.
Solution ni kujiandaa na AFCON. Kombe la dunia baada ya miaka 4. Na linachezwa mwakani. Alafu baada ya miaka 4, unajua baada ya miaka 5 sasa
Sema tuache ujanja ujanja, tuandae timu.
timu tunayo.
Nayo.
Hapana.
Bahati mbaya tu ile football.
Hapana. Timu hatuna. Pasco timu hatuna. Ila tuandae timu kwa sababu ya siku za baadaye.
Haya, miaka 5 ni long plan, eh?
Ili ambazo zifike time, ifike time.
Kwenye football miaka 5 ni long plan. Kwa tutaandaa kina Morris wanakuja, ina shida.
Inshallah.
Tuende kwenye habari nyingine kuhusiana na Clement Mzize. Kwa habari ambazo tumezipata kwa siku ya jana ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize amerejea rasmi mazoezini kujiandaa na mechi zijazo za kimataifa pamoja na ligi kuu ya NBC. Mzize alipata majeraha kwenye mechi ya kwanza ya kimataifa dhidi ya Wiliete FC ya Angola ambapo alishindwa kumaliza dakika 90 kufuatia majeraha yaliyompata. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amethibitisha urejeo wa Clement Mzize huku akiweka wazi urejeo wa baadhi ya wachezaji waliokuwa na majeraha ndani ya timu hiyo.
Ni siku yetu ya pili baada ya mapumziko ya siku 4 kutokea mchezo wetu wa ligi dhidi ya Mbeya City. Tuko hapa Gymkhana leo kwa ajili ya kuiandaa timu kuelekea Malawi kwenye mchezo wetu wa kwanza wa ugenini dhidi ya Silver Striker. Timu yote kama unavyoona hapa, ukiondoa wachezaji ambao wapo kwa majukumu ya timu ya taifa, lakini wote wako hapa. Mchezaji Clement Mzize pia mnamuona hapa, yeye bado anaendelea na matibabu. Ameshakuwa sawa kwa 85%, hizo 15% zipo kwenye jopo la wataalamu kuhakikisha anaendelea kuwa bora zaidi. Hivyo hivyo kwa Sure Boy pia mmemuona anaendelea pia na matibabu yake kuhakikisha anakuwa sawa. Lakini wengine wote wako hapa, mazoezi ni mazuri sana. Kocha Romain Folz ameifungua timu sasa, timu inacheza, timu ina burudani, timu ina kila aina ya ladha. Sisi ambao tunakuja hapa na nyie ambao mmekuja hapa Gymkhana mnaweza kuwa mabalozi wazuri kuonyesha sasa Young Africans kile yao yao jeshi Ile shauku, ile kiu ya mashabiki wa Young Africans kuona kwamba tunashinda alafu na mtu anapigwa mpira mwingi kimeshaanza kukatwa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, inshallah tusafirini, twendeni Malawi, kule panakwenda kupatikana burudani ya kiwango cha juu kabisa. Yao wanaendelea vizuri, nafikiri mnamuona sasa hivi ameanza mazoezi ya mpira, na kwa mujibu wa ratiba ya madaktari ikifika mwezi wa 11 atakuwa ameshapona kwa 100%, arudi sasa kwenye pitch. Kwa hiyo tunamsubiri naye recovery yake mpaka atakapofika Novemba, tuone atafikia wapi. Kubwa ni kwamba timu yetu imeshakuwa sawa sasa, nikwambie tu ukweli, wala sio jambo la kuficha ficha. Timu yetu imeshakuwa sawa sasa hivi, unapigwa mpira mwingi sana hapa, mnaona mazoezi yanakwisha, lakini watu bado wana kiu, yani tuendelee tena kwa sababu burudani inapatikana. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Young Africans, tuko imara zaidi ya ilivyokuwa jana, tuko imara zaidi ya ilivyokuwa juzi, na tutakuwa imara zaidi inshallah itakapofika kesho.
Kama huyo akizungumza kuhusiana na Mzize, akatuongezea kidogo na kuhusu Yao Yao. Bwana amekula benchi, majeraha amemweka nje sana.
Yeah. Hapana, ni majeraha yamemweka muda mrefu, na nafikiri katika historia ya injury ya Yao Kouassi hii ndo imekaa muda mrefu zaidi.
Si majeraha.
Yes, kwa sababu hata toka alivyokuwa hapana, alijishtonesha mara mbili.
Au waliamua kumwacha apone kabisa.
Yes, kwa hiyo nafikiri baada ya kupata majeraha akaamini kwamba anaweza akatwanga. Kwa hiyo alivyokuja kustua ikawa imeongezeka, tatizo likawa kubwa zaidi. Huko nyuma pia ni mchezaji ambaye ana history ya kupata majeraha, lakini hii imemweka nje muda mrefu. Na bahati nzuri kwenye misimu yake miwili ambayo alicheza alionyesha utofauti wa daraja alilokuwa nalo na wachezaji wote ambao walicheza kwenye nafasi yake kwenye ligi. Ni mchezaji ambaye aliongoza kwa assist upande wake, ni mchezaji ambaye alionyesha namna ambavyo anaweza kubalance energy kwenye namna ya kukaba na namna ya kushambulia. Ilifika mahala akawa mjadala, tunaanza kufananisha hivi Shomari Kapombe anamfikia Yao au amfikii? Ikafika mahala tukakubali kwamba hapana, kuna namna Yao anatakiwa kumuonyesha kitu Shomari Kapombe. Shomari ni mzuri zaidi kwenye kuoverlap, lakini kwenye swala kukaba inaonekana Yao ni bora kuliko Shomari. So ni beki fulani ambaye watu wengi walianza kumtazama kwenye ligi kama sehemu ya mfano ya namna ya kumpata mtu ambaye anatakiwa kucheza upande wa kulia. Bahati mbaya akakutana na majeraha ambayo yakatoa nafasi kwa watu wengine, lakini bado ukikaa na picha ya Yao Kouassi aliyeperform misimu ile, bado unaamini Young Africans wana mtaji wa mtu ambaye atakuja kuonyesha kitu. Mimi hofu yangu kwenye majeraha huwa ni moja. Ukikaa majeraha muda mrefu, ukirudi huwezi kurudi kwenye kiwango kile kile, kwa sababu unakuwa unahofia kurudi tena ulikotoka. Kuna namna ambavyo utapunguza quality yako mpaka ile hofu ianze kuondoka, alafu then manake sasa msimu atakaorudi, kama Mungu atamjalia atarudi kuanzia Januari, manake mpaka kuisha kwa ligi mimi sitegemei kuona akiwa kwenye peak. Manake msimu unaofuata ule ndio ambapo unaweza kuona sasa anaweza kuleta ushindani kwa kina Israel Mwenda pamoja na Shomari, sio? Lakini kwa Clement Mzize nafikiri ni jambo zuri. Clement Mzize ana deni na Young Africans na ana deni pia kwa Watanzania. Bahati nzuri au mbaya siseme, rais wa klabu Engineer Hersi Said alimtangaza mbele ya umati ya hadhara kwamba ndo mchezaji ambaye analipwa salari ya kiwango cha juu kuliko mchezaji mwingine yeyote. Manake hilo ni deni kubwa sana kwa mashabiki. Manake kama uta drop, manake watu watakuwa wanadili zaidi na kipato ambacho utakuwa unakipata.
Tumeleta majivuno.
Manake watu wataanza kukubeza kuanzia hapo. Sio? Hiyo ndo inakuwa mbaya zaidi. Lakini unajua bora watu watangaze signing fee ni kubwa kuliko salary. Unaelewa? Yaani salary watu kila mchezaji alipo mshahara mkubwa kuliko watu hapa anafanya mambo haya. Sio? So of course Mzize ana nafasi ya kuprove. Shida yetu sisi wachezaji wengi wa Tanzania, mtanirekebisha kama sitakuwa siko sawa sawa. Wachezaji wetu wengi wanakosa consistency. Yaani mchezaji mpaka sasa hivi nikikwambia mchezaji mmoja tu ambaye na uhakika level yake ya kufanya uwiano wa misimu na misimu na ambaye naweza kukuthibitishia ni Fei peke yake, ambaye naamini kwa misimu mitatu mfululizo Fei amekuwa akiongezeka uwezo siku hadi siku na ile consistency yake imekuwa ikiendelea kubaki on top. Sasa wachezaji wengi wa Kitanzania huwa wanashindwa ku maintain hiyo. Umeona Clement Mzize Msimu wa mwaka juzi ambao Young Africans ilifunga magoli mengi sana kupitia Gamondi, vijana wengi walifunga magoli, Mzize alifunga goli 7 tu peke yake. Eneo la striking waliwazidi hata wa viungo. Inawezekana ilikuwa ni system ya Gamondi, viungo wengi wapate nafasi ya kuscore kuliko mastriker, lakini msimu yep.
Nikukumbushe baadhi ya vitu Rashidi, kukatisha kidogo. Mzize kwenye consistency ya wachezaji yumo. Yaani kipindi anaingizwa nusu msimu kutoka timu ya vijana alifunga magoli 3. Msimu unaofuata anacheza na Mayele alifunga 5.
Ndio.
Akatoka 5 akafunga 7. Msimu uliopita amefikisha 10 na, si ndio?
13.
13. Kwa huyo anaenda
Hapana, 14.
14.
Msimu huu ndo top scorer Yanga.
14.
Yaani in short, samahani na mimi nirukie.
Kwa grafu ya Mzize inaenda.
Yeah.
Utaendelea hapo kidogo.
Yeah.
Kuna beki wa Azam nani, Lusajo.
Usaji.
Waikenda.
Grafu inaenda.
Yes.
Yaani ukiangalia unaona Lusajo yule yule yule. Yaani unaona kabisa huyu kuna mahala anakwenda. Kofei yes. Lakini sio peke yake.
Yeah.
Naam.
Msindo wako wengi. Hapo kweli tungesha kwa sababu wako wengi wa kuprove. Wengi wengi wengi.
Naam, naam, naam.
Ila kwa Mzize kwa mfano. Sasa hivi tunachokizungumza kilichomstopisha kidogo ni ile tatizo ambalo la wachezaji wote duniani kwenye career yao tishio huwa ni kuumia, ambayo sasa hii ni beyond his capacity, iko nje ya uwezo wake kwenye kuumia.
Ni nje, yes.
Yeah.
Lakini vinginevyo amezungumza vizuri hapa host, chati yake ukiichora inapanda tena kwa haraka zaidi, wanasema ile steep, sio ile ya kwenda kidogo kidogo hivi, hapana, inapanda kwa pamoja, kwa sababu msimu unaosema alifunga goli 7 alicheza mechi 20 tu, umeshaona.
Inapanda.
Lakini msimu kabla huu msimu uliomalizika, katika wachezaji watano walioongoza kwa attempt katika ligi kuu, yeye alikuwemo Mzize.
Yeah.
Lakini huu msimu uliopita aliongoza kufanya attempt nyingi alikuwa ni Jashaua, wa pili ni Stefan Aziz Ki, watatu Dube, wa nne Mzize. Mzize amepiga mashuti 54 ya kulenga shabaha 30, ana goli 14, bado ana assist 5. Halafu hakuwa leading striker.
Striker.
Yeye anatokea pembeni. Mwalimu mpango anavyotaka, atoke pembeni, atoke mbele. Na alicheza mechi 29, akakosa mechi moja tu. Kacheza dakika 1765 Mzize. Kwa hiyo unapozungumza Yanga mabao 83, Mzize amechangia mabao 19 ya moja kwa moja kwa maana assist na kufunga.
Na ugoli.
Lakini bado yeye ni bull striker. Wakati mwingine akitokea pembeni anaingia ndani. Yanga rekodi walioiweka ambayo tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, waliochangia hayo ni Mzize pia. Mbali na haya mabao, zile movement zake ndio zinatengeneza nafasi sasa na wengine nao kufunga, kwa sababu wanafanya
Ligi kuu kuitwa?
ligi kuu kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza mwaka 96.
Baada ya kutoka daraja ya kwanza.
So 97 ndo tulianza msimu wa ligi kuu.
96 97.
96 ndo ilikuwa ya mwisho kuitwa daraja la kwanza.
Sasa 97 ndio ligi kuu, si ndio?
Yeah.
Sasa hakuna timu iliwahi kufunga magoli 83 bila kujali ligi hiyo ina mechi 26, ina mechi 22 kama mwaka 2009 2010 ligi ina mechi 38 wakati timu ziko 20.
23.
Timu iliyofunga mabao mengi ni Yanga ya msimu uliopita, ambayo Mzize ndo miongoni mwa wale waliofanya ifunge mabao mengi hayo, na ndo timu pekee katika ligi bora 27 barani Afrika iliyomaliza ligi yake ikiwa na mabao mengi kuliko points.
Magoli mengi kuliko points, yes.
Na kwa dunia unapata Barcelona waliofunga goli 102, yani wamefunga goli 2, Man City haipo.
Manchester City.
Kama unaona Yanga wanavyoshangilia.
Kuna PSG, kuna Liverpool, kuna Yanga. Ndio hivyo, yani level si ya kawaida, magoli mengi kuliko point, kwa sababu ukishinda mchezo mmoja na point 3, unaweza ukashinda mechi 10 una goli 10 lakini point 30. Sasa Yanga ana goli 83. Walikuwa wanafunga goli kila baada ya dakika 32 na sekunde 32 kwa wastani. Mzize ndo unamkuta kwenye hiyo cream. Lakini kwenye Champions League, miongoni mwa magoli bora yalikuwa yanatangazwa na CAF, ile la Mzize dhidi ya TP Mazembe.
Mazembe.
Amekuwa kwenye kiwango bora hivi karibuni, kuonyesha ni bora kiasi gani. Na kwa nini Yanga walitangaza salary? There is no way wasitangaze, kwa sababu kuna dau lilitangazwa, watu wanamtaka kama Esperance de Tunis, Zamalek, ambayo mshahara ulikuwa unajulikana. Sasa Yanga mmefanyaje asiende afu awe na furaha? Itabidi useme kwamba sisi financially tuko powerful, tuna nguvu na sisi ndio maana tumemretain. Watu kama wanamtaka dola milioni 2 za Kimarekani, mbadilishano wa fedha ni around bilioni 5. Fedha zake zile ukizipanga 10,000 10,000, unatoka Dar es Salaam mpaka Mlandizi shilingi 10,000 10,000, na bado zinabaki za kilomita 4.
Yaani Chalinze ile.
Yes, kwa sababu noti moja 10,000 ni sentimita 14.1 roughly. Mimi nimepima physically. Kwa sababu kwenye vipimo inaonyesha ni sentimita 14, mimi nimeona ni 14.1. Sasa unajua ukishataja bilioni 1 nazungumza noti za 10,000 100,000. Sasa unazungumza zaidi ya bilioni Around bilioni 5. Sasa ukizipanga ukiconvert
Kuanzia Kariakoo.
da Mlandizi baadhi yes.
Unajua starting point kilometer ni kwenye pale clock tower. Yaani ukisema
Posta.
Yeah.
da Tanga ni clock tower ya pale mpaka Tanga.
Sasa baadhi ya vyanzo vinaonyesha da Mlandizi ni kilomita 65. Baadhi kwa sababu vinatofautiana, hizo ni estimation. Sasa hizi ilikuwa kwa mbadilishano wa fedha niliupigia mahesabu, ulikuwa unaonyesha hizi hela ukizipanga hivi noti 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 ni kilomita 69.5.
Kama mkeka yani.
Sasa kwa hiyo ukienda mpaka Mlandizi bado zinabaki za kilomita 4.5 ili zitambae zote. Yanga wanasema no kwa sababu ya thamani ya Mzize. Kwa hiyo ilikuwa lazima kwenye mkutano uonyeshe tu kwa nini amebaki. Kwa hiyo matarajio ni makubwa, ni mchezaji wa kiwango bora sana.
Kifupi, kama unamtaka Mzize angalau hizo noti zitoboe Morogoro kwenda mbele.
Yeah.
Yaani da Morogoro tutaziokota.
Sasa hilo msimu huu anatakiwa kufanya hicho. Yaani kwamba
Yeah.
Haina shaka.
Kaseti ba kwa juu sana mwenyewe.
alipata kama kwa manake I maintain
Kwanza ile grafu yake kutoka 14 aongeze.
Yeah.
kwanza manake unajua ili upate thamani ya juu zaidi, manake alichokiperform msimu uliopita kiwe kina mwendelezo kutokea pale.
Yeah.
Yaani kuangalia kama Champions League ulipata goli 3, manake this time kuanzia goli 3 kuelekea juu. Kwenye ligi kama ulipata goli 14, manake kuanzia kwenye 14 kwenda juu. Manake ukipata hivyo, manake ile thamani inaongezeka. Manake hata wale ambao walikuwa wakikuhitaji wanaona kuna haja ya uharaka wa wewe kuendelea kukuhitaji.
Yeah.
Kama huyu mtu anaweza ku maintain hiki ambacho sisi tumekitamani, manake huyu ni zaidi ya kile ambacho sisi tunakihitaji. So nafikiri ndio hilo deni ambalo nilikuwa nazungumzia kwa Mzize kwamba ana deni zaidi ya kuenda kuwaaminisha mashabiki wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ndo mshambuliaji pekee ambaye tunamtazama baada ya Mbwana Samatta.
Yeah.
Pengine yeye ndo tunamtazamia kufanya bora zaidi.
Kuna mtu mimi nilimuuliza
Lakini pia inategemea na kocha anampangaje, kwa sababu unaweza kumpanga katika maeneo ambayo mchango wake kwenye timu sio kuweka mpira wavuni.
direct, yes. Kuna mtu nilimuuliza kuhusu Mzize, ni mchezaji kwa very senior enzi zake, sasa hivi amestaafu. Kaambia mbona jamaa wanaweka hela kubwa hivi kwa Mzize wakati wako watu wengi wamemzidi magoli kama issue ni kufunga. Akanambia ilikuwa kuhusu msimu uliopita na ule wa nyuma yake. Akaniambia kama unapata magoli 7 afu striker ni Mayele, huko kwenye hiyo timu unapata goli 7 wewe striker.
Yeah.
Na kama unapata magoli 14 alafu Aziz Ki yuko kwenye ubora ule alafu umefunga 14 wewe una kitu.
Yeah.
Akasema hiyo ndio sababu.
Sahihi.
Iko sahihi hiyo jamaa.
Ana hoja.
Akiniruhusu siku nyingine nitamtaja. Akiniruhusu.
Kwa sababu najua unisema hivi kwa sababu gani? Nikitaka kuzama ndani kidogo tu, kidogo tu kwa ruhusa yako. Aziz Ki apiga mashuti 65, alafu akafunga goli ngapi? Kama unakumbuka vizuri, amefunga goli
Ameondoka na magoli
19 19 10.
kuna 9 na 7. Yaani 9 kuna assist.
kuna 9 na 7. 7 assist 3.
Kuna 9, yani moja ni mabao, moja ni assist. Yaani kuna 9 na 7. Maana yake katika 65 kuna mashuti mangapi hapa ambayo yamepotea?
Yamepotea.
Nadhani ndicho anachomaanisha. Lakini msimu wa nyuma yake Aziz Ki ndo alikuwa aloongoza kwa attempt katika ligi mashuti 90. Ushaona?
Akafunga 19.
Akafunga zile goli no 21 kama top scorer.
21, 21.
21.
19 ni Faisal Salum Toto alipiga mashuti 60.
Fei
Msimu wa nyuma yake alipiga mashuti mengi Mayele mashuti 94, alafu akafunga goli 17.
17.
Sasa chukua 94 toa 17, iliyobaki yote haya pengine Mzize angekwepa, angepewa nafasi angefunga. Nadhani ndo alimaanisha hivyo kwamba watu ni ujasiri wa kuattempt.
Bana, kikao kinaendelea kule Kinshasa cha CAF. Kulikuwa kimepangwa kufanyika kwa siku 4 na tuna habari nzuri kwa baadhi ya Watanzania wenzetu kuingizwa kwenye kamati mbalimbali. Ni kwamba rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ambaye pia ni mwenyekiti wa vilabu Afrika ameteuliwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ngazi ya klabu kwa upande wa wanaume duniani kwa kipindi cha miaka 4, 2025 unaongeza miaka 4 mbele. Kwa mujibu wa taarifa ya FIFA, uamuzi wa uteuzi huo umefanyika Oktoba 2 kule Kinshasa ambapo kulikuwa kuna mkutano na rais wa FIFA pia alikuwepo. Naye rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni miongoni walioteuliwa na FIFA, yeye akiteuliwa kuwa makamu wa rais wa kamati ile ya beach soccer, pamoja na Neema Haji ambaye ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati mashindano kwa wanawake.
Yeah.
Kwa hiyo bwana, sasa sijui nijiingize niseme tumeula au ameula, nijitoe.
Hapana, tumeula.
Tumeula
Tanzania
Yes, tumeula kwa sababu ukianza kwa President Karia kuwa Vice President kwenye beach soccer,
Beach soccer.
Yeye anakuwa ni rais wa 4 kutoka kwenye FA kuiwakilisha FIFA kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia CAF ina wanachama wangapi?
54.
54, 55.
54.
54, sio? Lakini Tanzania tumekuwa miongoni mwa watu ambao tushapeleka kiongozi kwenye nafasi kubwa kabisa duniani, sio? Kwa hiyo unaona kwamba ni watu ambao wana appreciate kile ambacho Karia alikuwa anafanya akiwa na TFF.
Hata kwenye beach soccer pia ameinyanyua sana.
Ukuaji wa mpira, mipango yake ambayo inaonekana na kutekelezeka, ni vitu ambavyo FIFA huwa wanahusudu sana. Yaani sio tu unaweza kuongea, unaweza kuongea na kutekeleza. Hicho ndicho ambacho wanahusudu. Sasa wanaamini beach soccer kupitia yeye, manake inaweza kuwa na kiongozi imara ambaye anaweza kureflect kile ambacho wanakifanya.
Moja ya vitu ambavyo TFF ya Karia, kabla hatujaenda kwa Hersi na Neema, kwenye beach soccer ni katika nchi chache Afrika ambazo zina ligi ya beach soccer.
Lakini kwa Hersi
Yeah.
Yeah.
Sisi ligi tunayo kabisa, ligi kama ligi.
Na tunatamba nayo.
That, of course.
Kwa hiyo ni kazi kubwa sana wanafanya ndugu zake na Deo Lucas pale akina beki wetu sentafu nani
Nani pass.
Wa KMC. Pawasa.
Pawasa, unaona?
Yeah.
Yani ni vitu ambavyo wanavifanya kiukweli, wanastahili pongezi.
Kabisa.
No.
Hata hii ndugu yetu Karia kupata hii nafasi ni kwa sababu ya hivyo vilabu.
Yeah.
Kwa kwanza tuvipongeze vile vilabu ambavyo watu wameamua kuwa na hizo timu na kushiriki ligi na nini, na tunapata sasa selection nzuri ya national team kwenye beach soccer, na tunashiriki michuano ya
Yeah.
Mbali mbali ya Africa World Cup.
Afrika, tunashiriki, yes. Kwa hiyo hiyo imesababisha pia ndugu yetu Karia kupata hiyo nafasi, lakini
Usimamizi mzuri.
Yes.
ni kwa sababu ya uratibu wa ofisi yake. Kwa hiyo
Lakini kubwa zaidi ambalo mimi kwangu na appreciate ni mahusiano. Kwenye sisemi viongozi waliopita hawakufanya kilicho bora, lakini upande wa Wallace Karia toka alipokuwa madarakani mpaka hivi tunavyozungumza, moja kati ya kitu ambacho amekifanya beta zaidi ni kutengeneza mahusiano mazuri na mashirikisho mawili kati ya CAF na FIFA, ambao sasa hivi CAF na FIFA hawatuoni tu kama ni sehemu ya wajumbe, ila wanatuona kama ni sehemu ya familia, na ndio maana inakuwa ni rahisi kutu associate kwenye kila kitu na kutufanya kuwa karibu zaidi. Ukiangalia kwa CAF Waria ni excom.
Karia.
Karia.
Ukienda FIFA anapata nafasi ya vice. Manake ile connection ambayo ameitengeneza baina ya FIFA na CAF ndio ambayo pia
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho sijui kama Watanzania wengi wanafahamu hichi kitu, na hii mambo ya kusubiri mtu kamaliza muda wake ndo tunasema hii nayo sio nzuri sana.
Yeah.
Ni kama kumsifia marehemu.
si utamaduni.
Bora tuseme mtu akiwa bado yuko kiongozi.
Yeah.
Zile pesa za FIFA na kwa ajili ya maendeleo ya soka huwa inatolewa kwa mashirikisho yote.
Maendeleo.
Ni Tanzania ambao pesa hiyo imeenda kutumika Mnyanjani na Kigamboni. Wengi kwa nchi ambazo nimefanyia mimi utafiti, zile pesa wanazichukua wanaanzisha mashindano ya vijana mashuleni, sijui na nini na nini, mashindano yanaenda yanapotea. Yalifanyika mwaka jana, mwaka huu hayajafanyika, ile bajeti ilikwisha. Lakini FIFA wakifanya follow up ya hizo pesa kwa Tanzania, wanaenda kuonyeshwa vitu vinavyoonekana, bana, hii ndo center yetu, hii ni hostel, hiki ni viwanja na nini na nini. Twende Kigamboni, wanaonesha nini nini facilities na nini.
Transparent.
Sijui umeelewa? Yaani zile pesa zinaonekana kitu kilichofanya. Hizo pesa ambazo yani angekaa kwa mfano Karia na Kidao, bwana sikiliza, anzisha michuano ya vijana wa sekondari na wa shule ya msingi, bajeti hii hapa, hichi kilichobaki. Tunachukua clip tunatuma FIFA, bana, mashindano yalifanyika haya hapa. Lakini wakasema no, wakaacha kitu ambacho hata wao wakiondoka madarakani, katika vitu ambao wamevifanya Karia pamoja na Kidau na watu wengine, yani tuseme tu mapema kabla hao watu hatujawapoteza au hawajapotea, kwa maana ya kutoka kwenye mpira, maana kupoteza siku hizi tafsiri inakuwa ndefu.
Yeah.
Hao mabwana wametuachia alama ambao ni deni kwa watakaokuja, kwa sababu zile pesa sio mwisho kutoka za maendeleo.
Yeah.
Sasa wenzenu wao walijenga senta mbili. Nyie vipi, ziko wapi?
Na watajenga
Umeona hilo deni hilo eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli Karia Na kamati yake nzima na usaidizi wa ambaye amemaliza muda wake kimkataba Bwana Kidau, wamefanya kitu chema sana sana, wametuachia kumbukumbu ambayo tutakuwa tunawauliza watu watakaokuja kupata vyeo baadaye kwenye shirikisho.
Yeah. Nao watafanya nini?
Yeah.
Nyie mmefanya nini?
Ni kweli.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tunawapongeza sana. Tuje kwa Neema. Kabla tujaenda kwa Hersi, tutamaliza na bwana engineer. Neema bwana, sababu nyingine ya sisi kupata mjumbe pamoja na mazuri anayoyafanya Neema Haji, sisi tumepiga hatua wakati wenzetu wanataka kupiga hatua kama ya kwetu, sisi tukapiga nyingine.
Yeah.
Yaani sisi tulianzisha kuwa na ligi ya wanawake kipindi kile cha Mzee Malinzi.
Yeah.
Ndio.
Lazima naye tumpe pongezi zake. Mzee Malinzi tunakupongeza kwa hilo.
Ndio tu.
Tena alianzisha ligi ya wanawake kipindi akaunti ya TFF imefungwa.
Nyakati ngumu sana kipindi kile.
Mno.
Yeah, nakumbuka nyakati ngumu sana.
Wakati sisi tumeanzisha ile ligi ya wanawake na imewezekana.
Na alilisimamia sababu ilikuwa inaonekana kama mazingira haitawezekana.
Unakuwaje na ligi ya wanawake Tanzania? Yaani kilikuwa ni kitu kigumu, lakini alipambana pamoja na msaidizi wake Karia, alikuwa makamu wake, wakafanikisha.
Yeah.
Kwa hiyo Karia yumo na yeye. Wakati tunakuwa na ligi ya wanawake sasa imeshachukua kasi.
Yeah.
Nchi nyingine wakati zinaiga na zingine zinakuja kujifunza, sisi tuna ligi daraja la kwanza. Yaani kucheza ligi kuu unaanzia daraja la kwanza.
Sio tu wanawake.
Kwa hiyo utaanza daraja la kwanza unapanda daraja kwenda ligi kuu. Wakati wengine inabidi timu zilizopo ziunde ligi kuu.
Na bado kuna youth
Yeah.
Sijui umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye soka la wanawake pia ile programu ya kuanzia Malinzi, Karia akaja akaiboresha kwa kiasi kikubwa sana kwa kushirikiana na Mirambo na wengine ambao Mirambo sasa ame step up tena kwenye ukatibu, kwa sababu katibu ndo mtendaji mkuu.
Anakaimu.
Kwa hiyo wewe automatically unakuwa juu kidogo. Kwa hiyo wametengeneza mfumo ambao kiukweli umesaidia sana soka la wanawake. Sasa hivi tuna vijana wanawake kwa maana wa under 17.
under 17, under 20.
Umeelewa? Sasa automatically kwenye nchi yenye structure hiyo unakosaje mwakilishi?
Kama connect, unajua vitu vinaweza vikafanyika. Unaelewa? Na bado mkakosa. Unajua kitu ambacho nilichotaka.
Yaani ukiondoa Morocco, hebu tuiondoe Morocco na South Africa. Japo South Africa naona kama level yetu.
Yeah. Zenye program za kueleweka. Yeah.
Nani mwingine anatuweza sisi?
Ndio nasema hivi, yani unaweza kuwa na structure nzuri, una mipango mizuri na mikakati.
Hayupo.
Lakini vijana wengi wa mjini sasa hivi wanasema connection. Sasa hiyo connection ndio pia inaweza kukufanya wewe ukawa unakuwa bora kila siku.
Bila
Kwa sababu mimi kwenye ufuatiliaji wangu wa mpira wa Tanzania sijawahi kushuhudia rais wa FIFA na mahusiano ya karibu ya CAF kuwepo kwa karibu zaidi kama ilivyo kwenye utawala wa Wallace Karia.
Of course. Lakini kuna vitu amefanya.
Yeah.
Ndio mimi naelezea vitu alivyovifanya vilosababisha connection
Si ndio nafikiri? Si ndio?
Yeah.
iwepo.
Kwa sababu naye yeah.
Yaani connection bila wewe kufanya jambo haiwezi. Wewe Chidi una dili lolote rafiki yangu. Mimi na wewe tunajua kuna kwaje marafiki. Lazima kwa kuna vitu nikiona kwa chini naambia Chidi umefanyaje hiyo bwana? Hiyo hii vipi? Hapo ndo tunatengeneza mahusiano kwa mambo ambayo yanaonekana umeyafanya.
Yeah.
Yaani kama mimi nimetoa kwa mfano FIFA ametoa pesa kwa Tanzania na pesa kiwango hicho hicho imepelekwa Congo Brazzaville.
Ni kweli. Na nchi nyingine.
Pesa hiyo hiyo imeenda Burundi. Aonesha walichokifanya Burundi na Tanzania. Sasa mimi kama mtu wa FIFA, wafikiri nitajiengage wapi tu washikaji? Kwa connection inaendana na vitu vyako wewe.
Yeah.
Haiwezekani tu hivi hivi connection ikaja. Lazima kuna kitu umefanya watu wanaona yes, huyu jamaa Karia bwana kapiga kazi.
Anafanya kazi.
Yeah.
Na anaendelea kufanya kazi. Na yupo na tunaye na tunatambana.
Na asiache kazi.
Si mtu wa kazi?
Ni mtu wa kazi.
Mtu wa kazi, anafanya kazi sana. Kwa hiyo hongera sana kwa Neema. Kwa kweli structure iliyotengenezwa kwenye ligi ya wanawake ni nzuri sana na naamini utafika mbali zaidi na kulikuza zaidi soka la wanawake. Engineer Said, tunakuja kwenye connection sasa. Yeye kwa kupata kile cheo kile cha aka kile. Mwenyekiti wa
Vilabu
Moja.
vilabu barani Umoja wa Vilabu Afrika, imekuwa ni rahisi pia.
Afrika.
Kwa sababu wewe unataka mjumbe mmoja kutoka Afrika kwenye mashindano ya vilabu. Hiyo Afrika ina rais wa umoja wa vilabu. Kwa automatically yani unakuwa qualified moja kwa moja.
Yeah.
Kwa sababu mtu anaendaje FIFA alafu wewe rais wa hilo shirikisho wa upande wa vilabu umebaki.
Lakini swali pia linakuja kwamba huo urais wa umoja wa vilabu unaupataje? Itarudi tena kwenye matendo.
Matendo.
Yaani mwisho wa siku vyovyote vinaendana. Hiyo connections, lakini kwa sababu connections zipo nyingi, bado inabidi uprove kitu, uthibitishe kitu.
Yaani upambanaji wake wa Hersi hasa kwenye mabadiliko ya katiba. Alivyoonekana mara kaenda Sevilla, Kaenda Sevilla akawaleta watu, kafanya hivi, anabadilisha hiki, kaonekana okay. Unajua moja ya vitu ambavyo vilabu vingi vina lack vya Afrika ni kumpata mwenyekiti ama rais, yani ule mkubwa kwa chochote wanachotumia, title wanaotumia iwe rais au mwenyekiti, ambao anaonekana kwenye day to day activities. Unajua marais wengi na wenye viti wengi wa vilabu vyetu hata hapa Tanzania walikuwa ni mtu wa kuchea vikao.
Ukimaliza basi.
CEO au katibu ndo alikuwa kila kitu. Lakini kumuona rais kila mahali anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya, ilikuwa sio rahisi sana. Kwa na yeye pia juhudi zake zikamuunga na Karia, Karia na Kafu, Kafu wametoboa FIFA, sijui wanaenda wapi. Lakini naona gari lao linazidi kwenda.
Yote ni upambanaji, na kwenye mpira wa miguu utazunguka kote bado itaenda na pale uwanjani panafanyika nini. Yaani mwisho wa siku, sababu kwenye klabu huyu hivi hivi mpaka unashiriki kwenye michuano na kukutanisha na klabu za mataifa mengine, mnafanyaje vile vile. Hiyo Yanga imebadilika sana, kwa sababu kwa mfano kabla ya kina Karia, mara ya mwisho walau kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa ilikuwa mwaka 1998. Yaani ndio ile inaanza pale. Si ndio kuzungumza.
Niko darasa la 6.
Mwenyekiti katika muundo alikuwa marehemu Mzee Ngozoma, Rashid Ngozoma Matunda.
Kocha alikuwa anaitwa, ni marehemu sasa, Tito Mwaluvanda.
Yes. Kweli pita karibu miaka 25. Leo hii Yanga kama walivyo watani zao jadi, makundi sio story, ni back to back. Kwa sababu ukiondoa kwenye kombe la shirikisho ambao walienda finali, wakaenda ligi ya mabingwa tena robo finali msimu uliopita, hatua ya makundi. Msimu huu kuna kila dalili wataendelea, kwa sababu itakuwa kiajabu Yanga na profile yake na wasifu wake na usajili wake na financial muscles zake itolewe na Silver Strikers.
Watolewa na timu ya Malawi.
Kwa hiyo unakuja hiyo. Lakini vile vile yes.
Bora hata angekuwa gold striker. Silver.
Yeah. Lakini chini ya usimamizi wake anaenda na vizuri pia na
Chini pole umecheka.
Sawa.
rais wa CAF.
Silver kweli.
Leo hii timu kwenye preliminaries miaka ya nyuma upati kitu. Ndio maana kuna baadhi ya timu zilikuwa zinachemsha katikati, haziendi hata katika makundi. Biashara ilikuwa imecheza hapa na Al Ahli Tripoli imeshinda 2-2, kwenda kumalizia kazi Libya imeshindwa kwenda. Lakini leo hii msimu wa 2023/24 ilikuwa 24/25 ilikuwa dola 50,000 kupitia kwa Patrice Motsepe sasa, rais wa CAF.
Maana msimu uliopita yani.
Yes, ambao majadiliano na hao wenye klabu ambao kilio chao ilikuwa ni pamoja na hiki kwenye preliminary panakosa mvuto, kuna kwa timu zinakuwa nyingine ni zile zile kwa sababu zinazo qualify zinashindwa kushiriki. Lakini leo hii hapa tunazungumza dola 100,000. Matokeo yake huwezi amini, katika ligi ya mabingwa kwa mara ya kwanza timu kuwasilisha majina zilienda timu 62. Yani katika ligi ya mabingwa. Na ndio maana zile ambazo hazianzi preliminary msimu huu mbili tu ambazo ni Mamelodi na Al Ahly. Kwa sababu ile idadi ile ndio inayoathiri nani wasianze preliminary. Kwa sababu ya formula ile 64 toa n, toa idadi ya namba zilizowasilishwa katika msimu huo.
Numbers.
Zinazobaki ndio hazishiriki preliminary. Siku za nyuma tulikuwa tunaaminishwa timu 10 bora hazishiriki preliminary. No. Kwa sababu kuna wakati mwingine timu 8 ni formula ni kwamba zile ambazo ukichukua hiyo 64 ukitoa idadi ya namba zilizowakilishwa zinazobaki ndio hazishiriki preliminary. Sasa kwa nini zimekuwa nyingi? Ni kwa sababu wanajua kuna gharama za uendeshaji mpira wa miguu ni kubwa sana. Unasaidiwa kiasi kikubwa kubeba ule mzigo. Ipo mpaka kwenye kombe la shirikisho. Mwaka huu timu kwenye michuano ya CAF zipo 120, haijawahi kutokea. Sasa hii huwezi ukaacha kumtaja Patrice Motsepe, lakini pressure kutoka kwa klabu na umoja wao ambao rais wao ndio Engineer Hersi Said, kwa sababu vinginevyo pengine tungeendelea kubaki zile zile zama ambazo timu, yani kama vile baadhi ya vijiji miaka ya nyuma kabla serikali kuinject pesa nyingi kwenye elimu. Yani tunaambia mwanae ukifaulu, oho, si hatuna hela hapa.
Sasa tuna hela.
Usijifanye msongo na kesho
Yani jambo chanya.
Sifa una akili.
nasoma. Unajifanya una akili sana darasani.
Japo siku hizi imeisha kwa sababu serikali imeinject pesa nyingi sana kwenye elimu.
Imekuwa vice versa.
Sasa ndio ilivyokuwa kwenye CAF michuano yake. Yaani watu wanaogopa kumaliza top 4 pale kwa mfano, au amini kupata tiketi ya kuwakilisha CAF kwa sababu hawawezi, wanachoka, wame mbende mbende kiuchumi.
Ni mwaka ambao kiukweli sijui hii ndoto kama ni kweli, naona kama timu zetu nne zitaenda group stage.
Kuna uwezekano mkubwa sana.
Njia ni nyepesi.
Sio nyepesi bwana. We.
Haiwezi kuwa nyepesi.
Mimi kwangu njia ni nyepesi. Kwa sababu gani nakwambia?
Kumbe kwako, mimi nilijua kwa timu.
Mimi njia kwangu ni nyepesi.
Kutokana na opponent ambao wanaziface timu zetu nne.
Sema kuna uwezekano mkubwa.
Yeah.
Nyepesi,
Ndio
Mpira mpaka uchezwe.
nyepesi.
nasema sasa kwa nini njia ni nyepesi. Kwa sababu nafasi moja Azam na KMKM ni Tanzania.
Hiyo tunayo na tunatamba nayo.
Yeah, yeah, uhakika hiyo.
Unaelewa? Unaelewa? Zibaki nafasi tatu, si ndio bwana? Ukirudi kwenye nafasi tatu sasa ndio unarudi sasa kwenye kuwatazama hawa wapinzani.
Nsingizini,
Sasa okay,
Silver
Silver
ukimtazama mtu kama
Strikers, Flambeau.
Striker.
rudi kama kwa timu kama Silver Strike. Silver Strike ndo mabingwa watetezi msimu uliopita. Lakini msimu huu tayari wameshacheza mechi 17, maana yake wamegawa msimu.
Ligi ya Malawi sijui inachezwaje.
Inacheza Januari to December. Umeona? Kwa maana yake
Format ya zamani.
Kalenda hii.
kwa hiyo ukiangalia wanashika nafasi ya tatu mpaka sasa hizi. Juu pale ipo Nyasa Big Bullet. Ukiangalia utofauti wa alama kati ya wao na Nyasa Big Bullet, unaona kabisa possibility ya Silver Strike kutetea ubingwa wao ni ngumu. Bado rejea kwenye ubora wa timu yenyewe.
So advantage mtu kishacheza mechi 19 wewe bado ligi haijachanganya.
Gari imechanganya.
Sasa unajua kinachotokea? Kinachotokea ni nini? Ndio ninachotaka kukuambia kwa nini njia ni nyepesi. Sio? Ukiangalia Silver Strike wamefunga wao goli ngapi? Goli 27. Wamefungwa goli 14. Kwa hiyo 27 toa 14. So unapata goal difference. Si ndio? Manake hii timu kwenye namna ya kuitazama, manake wanaonekana sio bora kwenye kufunga na wanaonekana sio bora kwenye kuzuia.
13.
Lakini ndio timu ambayo imetoa man of the match wengi zaidi kuliko timu nyingine yote nchini Malawi msimu huu. Sio? Sasa ukirejea kwenye level ya quality ya wachezaji wanaoshindana, Silver Strike, mashabiki wengi wa Malawi na watu wengi wa Malawi wanawapigia upato kwa sababu ni timu ambayo inajengwa kwa 95% inajengwa na wachezaji wa Malawi wenyewe. Ni wachezaji wawili tu ambao sio wa Malawi. Kuna Meshack Selemani ambaye ni Mtanzania, alafu kuna Friday Hussein ambaye ni Mnigeria. Sio? Kwa hiyo ukiangalia hiyo timu wao wenyewe Duncan Nyoni,
Walobaki kina Duncan Nyoni. McDonald Lamek beki bora.
wanawatazama
Kiungo anaitwa Uchizi Vunga.
wanaamini Uchizi Vunga, wanawatazama wanaambia tuna
Uchizi upo uwanjani au jina?
Uchizi Vunga ndo kiungo bora wewe, hatari sana.
Uchizi Vunga ndio kiungo bora ambaye
Basi uchizi umo eh?
Na alipewa tuzo na waziri anayesimamia michezo anaitwa Uchizi Mkandawire.
sasa
Alimpa Uchizi Vunga. Ila Kabonde
sio? Kwa hiyo wanaamini kwamba mpinzani wao ni mkubwa sana kuliko wao. Wanasema yule mwekezaji kwenye Silver Strike ambao yao Benka, wanaambia at least
ni BOT yao kwa ufupi. BOT yao.
wapange waongeze walau wachezaji 6 kimataifa ambao wanasema wanampigia zaidi chepuo Baba Tunda. Umeona kwamba bana huyu tumuongeze huyu na wengineo. Sasa ukiangalia bajeti yao haionekani kuweza kufikia hayo mahitaji. Na wao Silver Strike, moja kati ya vitu ambavyo vikubwa wanavyo kwenye ndoto yao ni kwenda kucheza group stage. Kwa sababu hawa ni mabingwa, unajua. Ni mabingwa mara 9 ligi ya Malawi. Na wamechukua FA, wanachukua nini? Yaani sio timu ngeni kwenye mataji. Lakini kwenye namna ya kufika hatua kubwa zaidi. Sasa wanakutana na Young Africans ambao kwao wanaonekana ni wakubwa sana, sio? Sasa kikubwa yani wao
Kwenye sherehe za uhuru wa kwao wao walioalikwa Yanga.
sasa unaona hayo mazingira. Sasa ndio maana nakwambia Young Africans kwenye namna ambavyo Young Africans anaenda kuielekea ndoto yake, na hii ndoto ya Silver Strike ndio nakwambia kwangu mimi naiona njia nyepesi. Ukirudi kwa Simba Sports, Simba anacheza na Nsingizini.
Nsingizini.
Hotspurs, ndio. Nsingizini wao ukiwatazama kitendo cha wao kupangiwa tu na Simba Sports, yani walivyo ambao bana mtacheza na Simba Sports, kwao ni furaha.
Hotspurs ya Swatini.
Yani imekuwa ni furaha, wanasema yani ni furaha ambayo haina kifani. Yani wakiamini kwamba kwanza ni moja kati ya platform kubwa wao wanaona kucheza na Simba kwao ni platform kubwa sana. Wanaamini kwanza itawapa mapato makubwa Simba atakapoenda kucheza kule. Mbili, wachezaji wataitumia hiyo kama sehemu ya kujitangaza, jambo la pili. Jambo la tatu, wanaitazama kucheza na Simba tu ni fahari kwao.
So ni mechi ndio inakuwa ngumu.
Na ni fahari. Sasa kwenye mpira wa miguu kuna spirit alafu kuna quality. Sio, unanielewa? Sasa spirit inaweza kweli inaweza kukupa matokeo, unanielewa? Kwa sababu kila mtu atacheza kwa hali na morali ya kuamini kwamba lazima mimi nionekane. Kwa sababu yule acheze kupata matokeo, Anacheza kwa sababu nataka watu wanione, si ndio bwana? Lakini nyinyi mtakapobase vizuri na kuwapa nidhamu na kuwaelekea, manake nyinyi mtaongeza quality mliokuwa nayo. Sasa ukiangalia Simba Sports, ukiangalia na vilabu vingi kutoka kusini mwa bara Afrika, klabu ambayo ipo juu ya vilabu vya Tanzania ni Mamelodi, Orlando Pirates, Kaizer. Unaona, hivi ndio vilabu ambavyo vinazungumzika kuwa juu ya Simba na Yanga.
Hauhofia Joneng
Hao uliowataja hao, ukimwondoa Mamelodi, wengine wote hawafikii Simba na Yanga kwa ubora kwa mujibu wa CAF.
kwa sasa.
Kwa sasa.
Sasa unarejea kwenye kile ambacho Nsingizini wanakitazama kwa Simba. Manake kitendo ukirudi kwa
Singida kwa Simba tumekuelewa.
Flambeau.
Singida na Flambeau. Flambeau walikuwa na nyakati, hawakuwa na nyakati bora sana msimu uliopita. Na moja kati ya kitu ambacho kinafanya mpira wa Burundi kuendelea kushuka siku hadi siku hadi siku ni uwekezaji ambao umekuwa ukianguka kwenye vilabu vya Burundi. Sasa kuna taswira mbili kwa Singida Black Stars. Flambeau ni wenyeji, watu wanawafahamu kwenye taswira ya mashindano ya CAF, Champions League na Confederation, sio? Lakini hawa Singida ukiwatazama kwa nje unawaona ni wageni sana, kwamba ni klabu ngeni sana. Lakini kundi la watu ambao wanaijenga Singida Black Stars ni wachezaji wazoefu kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo kitendo cha kuwatoa Rayon Sports ambao Flambeau wanaona Rayon Sports ni bora kuliko wao, unaelewa? Maana Flambeau hawawaoni Singida kama ni timu dhaifu kwao. Na bahati mbaya zaidi bado Singida Black Stars uwekezaji waliofanya ukilinganisha na Flambeau ambao wana uzoefu wa mashindano ya CAF, bado unaipa nafasi kubwa Singida Black Stars kufanya vizuri, tofauti na Flambeau ambao wao bado wanaendelea kustruggle kwenye swala zima la kiuchumi.
Shukran sana Rashidi, muda unatukimbia kweli kweli, eh?
Ila kiukweli Kabonge, kiukweli ni kwamba ni kweli kwenye makaratasi sisi tuko juu mno, lakini mpira wa miguu lazima uheshimiwe.
Kwa dakika moja.
Hapa tunapozungumza ASEC Mimosas, klabu namba 13 kwa ubora barani Afrika, wametolewa na klabu ambayo haipo katika orodha ya viwango vya ubora, Power Dynamos. Hapa tunapozungumza El Merreikh washaaga michuano. Simba washakutolewa na UD Songo, Yanga washakutolewa na Township Rollers. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira lazima uheshimiwe, ila watakuwa wa kujilaumu mno endapo wasipofuzu makundi kwa sababu ya factors, sababu zilizozieleza.
Kifupi ni kwamba Tanzania timu zake zitaingia kama favorite wa mchezo, lakini mchezo hautakuwa mwepesi.
Ndio. Yeah.
Tunaishia hapo
Tuseme inshallah.
Yeah.
inshallah, inshallah. Bwana, twende kwenye jezi za Simba Sports sasa, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ali amefafanua namna ambavyo mashabiki wanaweza kutambua jezi feki, huku akisisitiza kuwa mashabiki wanatakiwa kusimamia jukumu hilo ili kuipa timu faida. Ahmed Ali anawasisitiza mashabiki wote wa Simba Sports kununua jezi kwani ndio utambulisho wao. Bana, jezi za Simba sasa hivi naona wanapita mkoa kwa mkoa. Wameona isiwe tabu.
Ni kampeni nzuri, lakini kwenye mpira wa kisasa I'm not sure kama it's a good strategic, kwa sababu Simba kwa ukubwa waliokuwa nao Tanzania, wao wenyewe kama clubs walipaswa kuwa na branches ambazo mdau kwa mdhamini.
Sasa hapo kidogo Rashidi, samahani kidogo. Vilabu vyetu hivi vikubwa viwili, sio vyote, hivi viwili wamejiondoa kuwa distributors wa jezi.
Na ndo taratibu.
Wamempa mtu tenda. Sasa wao kuwa tena na branches hapana. Labda au distributor kwa maana J-Root angeongea na matawi ya Simba wafungue hizo, lakini Simba kuwa na branch alafu yeye hasambazi.
Nisikize samana yangu. Nisikize Nisikize samana yangu. Simba kwa makadirio ina mashabiki wengi kuliko wanachama.
Hiyo ni timu zote duniani.
Sawa. Sasa kwenye namna ya kumfanya mzabuni kuweza kunufaika na uwekezaji ambao ameuweka kwenye kiwango kikubwa cha pesa, ambacho hicho kiwango kinaenda kuwa counted moja kwa moja, very specific kwenye clubs, si ndio? Club inamsaidia nini? Club inachomsaidia ni idadi kubwa ya wale fan base kujiengage na kile ambacho club inakisimamia. Kwa nini nilikuwa nakwambia kwamba ni branches? Yaani hizo branches najua kabisa kwamba hivi vilabu vipo kwenye michakato ya kuviboresha vilabu vyetu kufanana na mwenendo wa kisasa, si ndio? Manake maeneo pekee ambayo unaweza ukapata huduma zao ni kwenye maduka ambayo wao wanaamini haya ni maduka mama ya clubs. Sasa hiyo branches zinazozungumzia Simba wana maeneo tofauti ambayo wanachama wanakutana na mashabiki wanakutana, si ndio? Ambao hawa kimsingi huwezi kuwapa kwenye usimamizi wa kiuchumi. Kwa hiyo ili kumsaidia huyu mtu, maanake Simba walikuwa na uwezo wa kutengeneza maeneo ambayo let's say kama unavyoona Azam FC wanachokifanya. Unaona Azam FC wanachokifanya? Yaani Azam FC
Unajua kwa sababu gani sihitaji Azam? Ni kwa sababu Azam wanasambaza wenyewe.
Halafu kilichopo
wana matawi ambayo jezi zao zikitoka wanajua Kigoma tunazipeleka kwa fulani, sisi fulani tunazipeleka kwa fulani, kwa sababu tunazipeleka kwa fulani.
Yes. Ni kwa sababu wanasambaza wenyewe. Sijui umeelewa tofauti.
Yaani
yeah.
Azam wanasambaza jezi wenyewe. Simba hawasambazi jezi. Kuna mkandarasi kapewa hiyo tenda. Sijui umeelewa. Tutakuja, ngoja kwanza tumsikilize Ahmed Ali akiwafafanulia mashabiki wao namna ambavyo wanaweza kupata jezi original.
Jambo la kwanza ni kununua jezi. Kila mtu awe na jezi ya Simba Sports. Jambo la pili ni kununua jezi original. Usikubali tu kwa sababu imebandikwa nembo ya Simba hapa ukaenda kuinunua. Na ziko njia nyingi za kubaini kama jezi ni halali ama jezi ni feki. Cha kwanza ni bei. Jezi feki zinauzwa bei ndogo, 20,000, 10,000, 15,000. Jezi yenye hadhi ya Simba haiwezi kuuzwa kwa bei hiyo. Jezi ya Simba ni shilingi 45,000. Lakini ziko njia nyingi za kubaini kama hii jezi ni halali ama si halali. Mojawapo ni njia ya kuscan. Bwana Elija, hebu njoo. Utakaponunua jezi yako ya Simba, upande huu kuna hichi kidude hapa. Sijui mmenielewa wazee wangu. Hiki kidude hapa utascan kwenye simu yako. Ukiwa na simu yako kubwa hiyo utaweka hapo, itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye website ya Diadora. Hiyo ni jezi halali. Jezi feki zote hazina vitu kama hivi, lakini hazina uzuri kama huu tunayoiona ndugu yetu amevaa hapo.
Haya, huyo ni Ahmed Ali ambaye alikuwa akiwafafanulia mashabiki wake, mashabiki wa timu ya Simba Sports kuhusiana na kupata zile jezi ambazo ni original.
OG.
Moja ya vitu ambavyo pengine wale wenye mitaji mikubwa wanaweza wakafanya, au kama una mtaji mkubwa alafu hujui namna ya kufanya, unaweza ukanitafuta ukanipa mimi huo mtaji, ni kufungua branch kwenye kila wanipe tu mimi.
Sasa mfano yani wewe Pascal Kabombe
Kama unajua kuna watu wana hela hawana plan. Na siku zote plan tunakuwa nazo sisi.
ambaye hamna hela.
Bahati mbaya sana tukipata kidogo badala ya kuzitunza tunaenda Sinza. Sijui umeelewa. Sasa ni kwamba angalau kuwe na branch kila wilaya, kuwe na duka.
Sijui, lakini ilivyo ni kwamba
Angalau kwa kuanzia kila wilaya ya nchi kuwe kuna duka moja kubwa, si kwa ajili ya Simba peke yake. Yaani kuwe na hiyo sportswear wilaya zote nchi hii. Umeelewa vizuri? Ambao mkandarasi wa Simba atapeleka, mkandarasi wa Yanga atapeleka, mkandarasi wa Singida atapeleka. Yaani unaona kwa mfano mtu kama Wakazi yule ambaye ana timu karibu 4 sijui anazivalisha. Anapeleka wapi jezi zake? Yaani anaenda kuziuza wapi?
Yes, yeah.
Ni kwa sababu hakuna mtu ambaye ana hiyo muscles ya kuwa na hizo frame kwa maana ya branches kila wilaya. Lakini ukiwa na guarantee, mathalan tufanye Vunja Bei ambaye alikuwa ana supply Simba akiwa na duka wilaya zote za Tanzania. Kwa mimi hata kama ni distributor wa Tanzania Prisons, kabla sijaingia mkataba na Prisons naongea kwanza na Fred. Bana, nataka niongee na Prison hivi na hivi, jezi nataka nikishamalizana nao, nikisha design nikizitoa usambaze kwenye maduka yako. Angalau Tanzania kuna wilaya ngapi?
126.
126 eh?
zipo nyingi.
126 nisikia mara ya mwisho.
Ulisikia? Okay. Hiyo namba yako sina uhakika nao, lakini tufanye ndio hiyo 100 na. Bana, mimi kwenye kila duka angalau jezi 20. Sasa zidisha mara idadi ya wilaya. Hizo idadi ya wilaya mara 20 kwa kuanzia. Kwa sababu ni KMC, kwa sababu ni prison. Lakini kwa Simba na Yanga
Ni wazo zuri, sema wenyewe wafanyabiashara nao wana dhana zao.
umeelewa eh?
Je, mtu mpaka ana commit fedha zake. Hicho kitu tunaita Mpango kazi au nasema mpango kazi wa mnyumbuliko wa biashara umeonyesha vyote.
Strategic plan.
Sababu dunia si kijiji.
Nikwambie kitu
Hiyo unaosema ni wazo zuri sana.
kimoja, nani. Mimi naamini kwa Simba na Yanga haiwezekani wilaya nzima ikakosa watu 50 mashabiki. 50 sio 100. 50. Sasa kama wilaya moja na mashabiki wenu 50, mara idadi ya 100 na yani angalau bora uwe na uhakika wa kuuza jezi 100,000 kuliko kuleta jezi 200,000 ujue unaziuza wapi.
Sasa huo mpango ndo Young Africans wanapambana nao. Hawapambani kwenye kutafuta mzabuni. Wanapambana wa watu wawe wanachama. Kutafuta
Hiyo Yanga naijua, mimi nasemea Simba.
si ndio nachokwambia? Yaani unachokisema wewe, kwa sababu kwenye jezi, kwenye jezi of course ni moja kati ya mapato makubwa sana. Jezi ni moja kati ya sehemu ya mapato makubwa duniani. Vilabu vyote vikubwa duniani, pato lao la kwanza ambalo linakuwa kwa wanalizingatia kwa macho mawili ni kwenye mauzo ya jezi, sio? Kwa sababu sisi sasa hivi hatujafika kwenye hatua kuandika Pasco Kabombe. Yaani Pasco Kabombe amesajiliwa, anatakiwa amesajiliwa klabu X, anaandikwa Pasco auze kama Pasco.
Nikuongezee jambo nikuongezee jambo Rashidi, alafu utaendelea. Wilaya ni 169 na 9.
60. Okay.
169.
Sasa chukulia hiyo, unaelewa? Inatokea kwa sababu hatujafika huko kwenye names. Sisi hatununui names, tunanunua brand. Unaelewa? Tunanunua logo ya club, si ndio? Sasa kwenye kuielekea ili tufike huko kuna michakato inafanyika, si ndio? Sasa bado club hazijajiridhisha vya kutosha kwamba hawa tuna idadi ya wanachama ambao sisi sasa hivi tunaweza kuwa stable kiuchumi, kwamba tujiendeshe wenyewe bila kumtegemea mtu. Wapo kwenye hiyo michakato ya kuamini kwamba wanahitaji kuwa na hiyo nguvu. Baada ya hiyo hatua, ndio maana unaona huu uwekezaji wa kumpa Bwana Mbwaduke, Bwana Mbwaduke tupe bilioni 2 tukupe logo uuze jezi zetu za msimu. Bwana Pasco, Bwana Mbwaduke tumeshindwana. Bwana Pasco njoo tunani, ni kwa sababu bado hawajapata namba ambao wanataka ipatikane kwenye kuifanya klabu ijiendeshe.
Sawa.
Ila ilivyo.
Ikipatikana ndipo ambapo wanaweza sasa kuja kwenye huo mtazamo ambao unaamini ni mtazamo mzuri kwenye kila 50 katika kila wilaya.
Sawa. Tutazidisha, patafanya hesabu. Mbwaduke, dunia nzima pesa nyingi ambazo vilabu wanafanya ni kwenye mambo mawili.
Ila ya.
Yako mengi lakini makubwa mawili. TV rights na merchandise kwa maana ya jezi na vifaa vyake vingine. Kwa hii issue ya Simba, bila shaka una chochote cha kutuambia?
Ya, Simba wanachofanya kwanza wako sahihi. Na vyanzo vikubwa vya mapato klabu duniani kote. Hizo unazosikia Real Madrid, Manchester, Barcelona, viko vitatu. Namba moja ndio nilitoka kusema merchandise, ambayo ni inaambanisha na logo ya klabu, inamaanisha bibs, vijora, kanga, nini, jezi zenyewe za namna tofauti tofauti. Lakini namba mbili TV broadcasting. Hapa Tanzania unazungumzia Azam Media, inawapa klabu nguvu kubwa mno. Lakini namba tatu match day revenue, gate collection kwenye mechi. Sasa kwenye hii merchandise, klabu zetu siku za nyuma zililala, hivi karibuni zimeamka sana, zinafanya vizuri. Sasa Simba wanachokifanya ni kwa sababu wao ni wadau wenza katika biashara hii, wao ndo wenyewe. Wanachokifanya katika biashara, kuna dhana inaitwa outsourcing. Lile jambo ambalo mwingine anaweza kulifanya akiwa kwa ufanisi zaidi, anakuwa more effective, akalifanya kwa ubora zaidi, yeye amespecialize kwenye eneo hili. Nyinyi mnadili na mpira wa miguu, mambo ya kuzalisha jezi, kuuza jezi, hamna utaalamu huo. Kwa hiyo mnatafuta ambao wana utaalamu huo, nyinyi mpate chenu mnachokihitaji. Ndiyo dhana iliyopo. Kwa hiyo klabu zote hizi arrangement wanazofanya Simba, Yanga, ndizo wanazozifanya wengine wote. Yaani uikute Real Madrid izalishe jezi, iuze jezi, haipo.
Haiwezekani, haiwezekani.
Isipokuwa wanempa kampuni, kwa mfano Adidas, mfano, sijui kama utanilima invoice, tunatolea mfano.
Mfano. Hapana. Ni mfano.
Wao ndo wanaopambana.
Itakufuata. Mfano una hivyo sasa? Bana Jayrutty turudi
Haya, poa. Sasa wakishazalisha wao ndo wanapambana na hali yao, ila nyinyi lazima muwaunge mkono katika hilo, na ndicho anachofanya Simba. Simba lazima unge mkono hili. Simba hii nayo ni blood, tunasema ndo blood life, ndo tunasema nini, kitu muhimu sana, kwa sababu Jayrutty mkataba wao na Simba tulishuhudia wakati unasainiwa kwenye public, tulichojulishwa ni bilioni 38 kwa misimu mitano, kwa miaka mitano. Maana yake hapo kila mwaka Simba inaingiza bilioni 7 milioni 624 na elfu 80.
Ni ongezeko kutoka
Hiyo dili ni ndogo hiyo?
Kubwa sana.
kwa mdau aliyepita.
Kubwa, kubwa.
Hapa tuna dini na Jeruti tu, kwa sababu kila wakati wana koti gharama hizo, kila nyakati zina mabadiliko yake. Goodwill ya Simba hivi sasa brand yake sio sawa na mwaka uliopita. Mwaka
Yeah.
Haiwezekani.
uliopita sio sawa na nyuma yake.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi ukasema walikuwa hivi, mambo yamebadilika.
Fanya comparison.
Umeshaona? Lakini ukiweka kwa siku wanaingiza takriban milioni 20,887,890 na senti 77 kila siku endayo kwa Mungu kwa miaka 5. Hapa tunazungumza kila dakika hapa tunazungumza bila kujali Simba wanacheza mechi, wanafanya mazoezi, wachezaji wamepewa ruhusa, wanakula bata, wamelala nyumbani. Kila dakika Simba inaingiza 15,405 na senti 40 plus. Kila sekunde Simba inaingiza shilingi 241 na senti 76. Hapa tunapozungumza sekunde hizi hesabu, kila sekunde ina shilingi 241 na senti 76 kwa miaka 5. Kwa nini hivi siwafanye mje muamshe mashabiki wenu wanachama
Kumpa mdau wenu soko sasa, kumtengenezea soko.
soko kwamba muunge mkono bidhaa hii bora na viwango vyake vinafahamika, wala haina haja ya kurudia. Lakini mwisho wa siku namna gani unaiunga mkono timu yako ili timu ipate mchezaji kama Alassane Maodo Kante? Lazima ina fedha, kwa sababu mpira wa miguu sio kanisani, sio msikitini, ni give and take. Sasa lazima uungwe mkono. Kuungwa mkono sio tu, kuna njia nyingi, kuna kulipia kadi za wanachama kama utaratibu upo kama ulivyo Yanga, kuna wakati mwingine donation tu unatoa, lakini njia iliyonyooka ni kununua bidhaa halali. Maana hapa msisitizo, bidhaa halali za klabu, kwa sababu mwisho wa siku ndio unaiwezesha timu ikichukua ubingwa, wewe umechangia kwa kushangilia, kwa kununua bidhaa halali kuiwezesha timu.
Yes.
Hiki alichofanya Simba, timu nyingine zote zinapaswa kufanya, na uzuri wake zimeanza kufanya sasa hivi. Hapa tumetaja leo mfano, hapa tunazungumza Simba, lakini KMC wanafanya jitihada hizo, Azam wanafanya, Yanga wanafanya, Mtibwa.
Sana.
Timu zinapaswa ziende hivi kwa sababu ndio chanzo kikubwa cha kimojawapo cha mapato kwa uendeshaji wa klabu.
Sawa sawa. Bana, ni tumalize mjadala wa jezi kwangu mimi kwa kuweka mambo mawili tu. La kwanza ni kwa wanunuaji, tafadhali hakikisha unanunua kitu original cha timu yako.
Yes.
Iwe ni KMC, iwe ni Prison, iwe ni Yanga, iwe ni Simba, iwe ni Azam, nunua kile chenyewe ili ule ufahari wawe kuwa na hiyo jezi iwe pia na timu inapata faida. Hilo la kwanza.
Yeah.
Lakini la pili na la mwisho ni kwa nyinyi ambao mnaoagiza hizo jezi fake. Sijui mnafanyaje ndugu zangu, mnawapitia watu wa TRA wa kamati, sijui mnafanya fanyaje, zinapita bandarini, sijui airport, sijui mnafanyaje. Vyovyote kwa ujanja wenu mlokuwa nao. Hebu acheni bwana, mnarudisha kidogo nyuma ya maendeleo ya soka letu.
Yeah. Na nchi pia.
Mwishoni kabisa jioni, serikali hebu wabaneni hawa kidogo watu wa jezi fake. Wanapitaje? Yaani wanawashindaje? Na nyie vyombo mnavyo, wanawashindaje hawa watu? Pambaneni kidogo, kama wanapitia Malawi, wanapitia Zambia, wanapitia Kenya, sijui wanapitia Msumbiji, wabaneni kidogo hawa mabwana. Bana, mimi siamini kama mzigo unapita bandarini au airport. Siamini, ungekamatwa. Na kama unapita, da, hiyo kesi nyingine sasa. Tutoke hapo kwenye jezi, tuanze tu sasa kwenye ngao ya jamii kwa upande wa wanawake ambao ni siku ya kesho. Ngao ya jamii kwa wanawake kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu ya wanawake ni kesho. Kwenye ratiba ya michezo hiyo inaonyesha bingwa mtetezi JKT Queens watacheza na Yanga Princess majira ya saa 10, huku Simba Queens na Mashujaa Queens watacheza majira ya saa 7 mchana, na michezo yote itafanyika kwenye uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Bingwa mtetezi ni JKT Queens.
Yeah, yeah.
Yeah.
Alichukua ngao akachukua na ligi.
Nakachukua na CECAFA.
Akachukua na CECAFA, na sasa hivi nadhani uko kambi Uturuki,
Na Champions League.
Champions League.
Na wako kambi Ulaya.
Wako Ulaya, eh? Sina taarifa.
Ni mchezo
Wanajiandaa.
Sijafuatilia.
kabisa.
Wako Uturuki.
Uturuki. Yeah.
Uturuki Ulaya ba.
Yeah.
Mimi ni mshabiki wa JKT Queens.
Wako Ulaya. Unanifuata? Au ulikuwa hujui kama nimo?
Mimi nilikuwa sijui kama upo.
Karibu sana.
Na kwa nini nakuwa mshabiki ni kwa sababu 100% ni timu ambayo inajengwa na mabinti wa Kitanzania.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mafanikio yao huwa nayaona ni mafanikio ya national team ya wanawake.
Nimeona call up imeitwa jana. Timu ya taifa ya wanawake imetajwa jana.
Una copy una paste tu. Si una copy una si kama Barcelona Real
Au
Wamedominate
Madrid
unachokifanya unachukua
karibu
wanavyofanyaga. Yeah.
asilimia kubwa.
Kwani ulete mbwembwe bana?
70%.
Unachukua 70% alafu kwingine unaenda
Yeah.
International waenda nje nje.
unachukua. So na consistency wamekuwa na nyakati bora sana ambazo Yanga Princess, Simba Queens wanakuwa wanaitazama JKT Queens kama rival kila msimu, na wakiwatazama hivyo manake wale wanaangalia zaidi kwamba tulifanya nini na tufanye zaidi, sio?
Ukiacha JKT, Simba na Yanga, Mbwaduke, unaona kama Mashujaa wamekuja kufuta ule ufalme wa Fountain?
So
Inategemea tutakachokiona sasa.
Mashujaa bado.
Tusubiri, si kuna msimu nazo.
Ndio amaliza nafasi ya 4.
Ndio, lakini Mashujaa mimi bado.
Pengine wameenda kujipanga.
Sasa wafanyeje ili waamini? Maana Fountain hawajamaliza kwenye top 4. Hawamo. Mashujaa wamo. Sasa
Fountain kaeka ambazo wanazipitia zinaharibu concentration. Lakini walikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuzalisha bora kwa sababu wao wana nafasi ya kurecruit vizuri zaidi.
kwa sababu ya shule.
Lakini na uthibitisho kumaliza wanne katika ligi kuu Tanzania bara ya wanawake sio jambo jepesi.
Kurecruit zaidi. Yeah.
Yaani akimaliza tu wanne, weakness zao, changamoto zao zote zinaikuwa pembeni kwa sababu kumaliza nafasi ya 4. Kwa sababu watu wamewekeza sana, timu ziko imara sana. Miongoni mwa nchi barani Afrika ligi yake iko imara. Tanzania huwezi kuiacha. Sasa katika ligi hiyo Mashujaa anamaliza nafasi ya 4. Huwezi kuchukulia yani lolote litakalozungumza.
Bado Mashujaa wamefanya vizuri.
Wamefanya vizuri na pengine wanao uwezo sasa, kwa sababu wakati wanamaliza nafasi ya 4 wanajua mazuri yapi yamewafanya wafike pale, udhaifu ulikuwa upi, hawakuwa wao JKT, hawakuwa wao Simba Yanga.
Na nikuongezee kitu, wakati ligi ya wanawake inaanza Tanzania ule msimu 16 17,
Yeah. Yeah.
timu moja hapo ilikuwa inatoka Kigoma.
Za kina Milambo huko. I mean Tamba.
Katika zile timu ambao kulikuwa na Mlandizi na nini, kulikuwa na timu ya Kigoma.
Nakumbuka inaitwa, ngoja, inaitwaje ile timu?
Kina Tamba sijui.
Walikuwa mechi moja zikachukuliwa Land Rover za halmashauri mbili kuwapeleka Bukoba kuwa hii mechi.
Safi.
Kumbuka hiyo mechi nilitangaza mimi hiyo.
Yeah.
Wakawa baadaye wanalalamika wanalala hostel, wanalala kwenye vyumba vya uwanja wa Lake Tanganyika. Walikuwa na changamoto nyingi sana ile timu, lakini ilikuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo watu ndio wakaanza kuwachukua, bana wewe njoo mjini, wewe njoo mjini. Ndio Kigoma ikapotea. Sasa imerudi, wamemaliza top 4 msimu uliopita.
Na uzuri wake Watanzania wameanza kuona pia na athari chanya kwenye
Boli limo mule. Sasa tulikuwa tunazungumza kuhusu na Fountain bana. Sasa tuzungumze kuhusiana na Fountain ya wanaume ambapo usiache kwenda KMC kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, kesho kuna mechi mbili, saa 7 Simba Queens wanacheza na Mashujaa Queens, saa 10 JKT bingwa mtetezi anacheza na Yanga Princess pale KMC. Na mechi zote pia zitakuwa live, lipia mapema utazame kama uko mbali, kama uko karibu twende tukacheke mabinti wanavyolisakata kabumbu. Sasa twende Fountain Gate bana, ambapo shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limeridhia klabu ya Fountain Gate kufanya usajili nje ya dirisha la usajili kutokana na sababu za kiufundi baada ya kushindwa kuwasajili wachezaji wake wapya kutokana na dirisha la usajili wa ndani kufungwa. Klabu Fountain Gate ilizuiwa kufanya usajili wa FIFA pamoja na TFF baada ya uwepo wa madai kwa wachezaji wao wawili wa zamani na kisha kukamilisha malipo hayo, lakini FIFA ilishindwa kufungua dirisha hilo kwa Fountain Gate mpaka dirisha la usajili lilipofungwa hapa nchini. Baada ya FIFA kuridhia ombi la Fountain Gate kuingiza wachezaji wao wapya kwenye mfumo wa usajili wa ligi, usajili kwa kuzingatia kifungu cha 65 mabano 14 cha kanuni ya ligi kuu, kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF ilikutana na kwa dharura tarehe 6 Oktoba ijuzi 2025 ambapo ilipitisha usajili wa wachezaji wapya wa klabu hiyo. Sijui kama mmeelewa hili jambo jamani.
Fantastic.
yeah.
Yeah, it's good decision. Ni kitu ambacho kimetokea kwa dharura na ndio maana hata taarifa yenyewe imekuja kwa dharura. Manake ni taarifa ambayo iko nje ya utaratibu na ni kitu kikubwa. Mimi nimefurahi baada ya kuona kwamba wamepata huo msaada. Unless otherwise, Fountain Gate ilikuwa inakabiliana na changamoto ambayo ilikuwa ni ngumu kuweza kuwaona Fountain Gate wakiendelea kushindana, sio?
Kweli.
Lakini kwa muktadha huo ni alert pia kwa management. Wamekuwa na back to back hizo changamoto.
Hizo changamoto
Last season pia, yes.
Kwa manake hii nafikiri iwe ni nafasi yao ya mwisho kuweza kuruhusu makosa ya namna kama hiyo kujitokeza tena, ili walau wajenge timu yenye misingi bora na imara. Unajua, unapozungumza Fountain Gate, mimi sitazami timu peke yake, natazama foundation yenyewe, yani taasisi yenyewe jinsi ilivyo.
taasisi.
Ni moja kati ya taasisi ambayo inatakiwa kuwa ni taasisi ya mfano sana, kwa sababu ina uwezo wa kumpa kijana elimu na kile ambacho anakihitaji. Moja kati ya misingi bora sana, misingi ambayo wanaitumia sana Amerika, kwamba mchezaji mzuri anatokea kwenye college. Kwa hiyo unakuta unapata elimu na watu wanaendelea kukuza kipaji chako. Sasa ikiwa naingia kwenye sintofahamu za namna kama hii ambayo mimi naona chanzo chake ni management, unaelewa, inakuwa haitengenezi taswira nzuri.
By the way, TFF pamoja na management ya team wamefanya jitihada za kutosha ili kuendelea kutengeneza taswira nzuri ya ligi yetu mara tulipofika.
Kwenye hili kama mimi nimelielewa, Mbwaduke utanisahisha.
Yeah. Ndio.
Fountain walilipa fine ya wachezaji wawili ndani ya muda unaotakiwa.
Yes. Kabisa.
Ila walotakiwa kusema kweli tumelipwa
Na waruhusu mfumo ni FIFA wenyewe.
na waruhusu mfumo ni FIFA. FIFA wakachelewa, by time wanakuja kufungua huku ndani si tushafunga.
Hawajachelewa, wana vithibitisho vyao ambavyo wanataka kujiridhisha. Yaani sio swala kuchelewa. Yaani okay, Pasco unadaiana wewe na bwana Mbwaduke.
Kwa maelezo wanasema ni mfumo.
Hata mimi nilivyoelewa,
Si ndio? Yaani wewe na Pasco namdai bwana Mbwaduke. Umeelewa? Mimi ndo nilikuwa mdhamini wako wewe. Umeelewa? Sasa kwenye namna
kwa mujibu wa taarifa hii walilipa within deadline za FIFA.
Kwa taarifa. Yes, yes.
Kwa hiyo tatizo lilikuwa FIFA, na ndio maana hata waliporudiwa wakaridhia, wakakubali baada ya maelezo waliotoa TFF juu ya changamoto iliyopo.
Maana
FIFA wenyewe wakagundua tatizo liko kwao.
kwao
Kwa hiyo ndio maana wakaruhusu, kwa sababu hii kesi ni very rare. Yani kwa mfumo nani deadline ishapita afu uruhusiwe. Huu special huu umetokana na kwamba na wao nao walishiriki.
haiwezekani.
Labda changamoto kwa Fountain Gate, wao wanafanya mambo kwa haraka.
Mapema zaidi.
Umeshaona hilo? Kwa sababu na imetokea ni mara ya pili, ndio maana maneno ndio maana tunaongea sana, kwa sababu msimu uliopita walianza hivi hivi.
So ile 5:59 bado dakika moja.
Yeah.
Wakawa wana wachezaji kamili, walipigwa na Faisal, alipiga hat-trick nafikiri.
Wale kwa Tabora.
Yale ilikuwa wale kwa Tabora.
Wale walikuwa Tabora, sorry. Lakini walikuwa dhaifu, wakapigwa na Simba, walipigwa 4, wakaja wakapigwa pigwa mwanzoni kabla
Walianzia Simba Jumanne. Wakaenda
Kwanza mechi ya
kuimarika.
mechi ya kwanza ilikuwa na Namungo ambayo
kwanza ya ligi hawakucheza.
Hawakucheza.
iliahirishwa kutokana na ufinyu wa wachezaji.
Ikaja kuchezwa baadaye. Na walipokuja kucheza walishinda. So unaona sasa, kwa maana hiyo ili tatizo ina maana linawatokea hii mara ya pili mfululizo.
Mara ya pili. Yes.
Mambo hufanyika kwa haraka, ndio maana katika hiyo orodha timu zipo 16, lakini hakuna uioni Mashujaa hapo, uioni Namungo, uioni Yanga, Simba, Azam, why? Na hata timu mpya zilizopanda daraja pia Mbeya City hawamo.
Huoni kwenye
Kwa nini? Wafanye mambo kwa haraka. Kama ulivyotoka kueleza, miongoni mwa taasisi ambazo kudaiwa kitu cha kawaida, ila kwa wakati, mapema.
Kwa sababu kudaiwa hata Simba na Yanga wanadaiwa na wachezaji kwa wakati, yes.
Kwenye taarifa hii kiukweli tusiwanyoshe sana kidole, kwa sababu TFF wana admit na FIFA kwamba ndio kuliko kuwa na tatizo. Lakini hapo ujumbe pekee wa kuwapa ni kwamba wafanye mambo kwa haraka ili asije akatokea namna hii.
Kwa haraka zaidi.
Kwa sababu matokeo yake walikuwa wanacheza mechi hapa nje, wana wachezaji wawili tu, ana Kimtambi katika hizi mechi walizoanza alikuwa na nani, nadhani Machupa Junior, kitu kama nani, Machupa.
Goalkeeper ule.
Walikuwa wachezaji wawili tu. Sasa katika ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa viwango vya CAF, ligi ambayo msimu huu tulioingia umepunguza gap kati yake na Algeria. Walikuwa Algeria unajua wametuacha pointi 47 katika viwango vya ubora CAF. Sasa hivi imebaki pointi 27. Kwa sababu wao
Na tunaweza kuzitoa zote. Tunapeka timu nne hizi kaka, tunaenda kuwafuta.
hasa na wao Algeria huwa wanapeleka.
Kwani wenyewe waipeleke timu?
Hawezi timu nne.
Tumepunguza labda tukikutana nao tuje
Tunaenda peke yetu.
Timu nne.
tuwanyoshe.
Sisi timu zao tukutane nao, sisi tuwapige.
Yes. Hilo uzuri wake tumezipita viwango vya ubora. Yaani Algeria sasa wao wametuzidi, wao wana pointi 85 sasa hivi, sisi tuna pointi 58. Lakini wa nyuma yetu Tunisia tulikuwa naye pointi 1 82.5. Tukawa tuko juu kwa sababu ya utaratibu mkilingana pointi, aliyepata pointi karibuni nyingi ndo anakuwa juu. Sasa hivi tumewacha pointi 5 Tunisia.
Kwa hiyo kwamba unamaanisha kwamba kwa hadhi hiyo haikutakiwa kuwa na kitu kama hicho kwenye ligi yetu.
Ndo ninachomaanisha, kwa sababu unashiriki ligi ya namna hiyo, uje kamili na ukamilishe mipango yako mapema.
Sasa muda unatukimbia hapa bwana kwenye soka letu hili, ni kwamba twende kwa Singida Black Stars sasa, ambapo mabingwa wa CECAFA Kagame Cup timu ya Singida Black Stars imeingia kambini kujiandaa na michuano ya shirikisho barani Afrika. Singida Black Stars wanatarajiwa kushuka dimbani Oktoba 19 kukipiga dhidi ya klabu ya Flambeau du Centre kutoka nchini Burundi. Singida Black Star imekuwa na mguu mzuri kwenye mashindano hayo, kwani hatua ya awali ilifanikiwa kushinda dhidi ya Rayon Sports kama ambavyo tulisema mapema nyumbani na ugenini.
Na ugeni.
Hebu tumsikilize kwanza Masanza alafu tutarejea hapa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi nyumbani salama Singida, na tumerudi tukiwa na tafrija yetu ya kushangilia ubingwa ambayo iliandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na wana Singida. Nitumie fursa hii kwa niaba ya uongozi wa club kuwashukuru viongozi wote wa serikali ya mkoa akiwemo Mheshimiwa Ali Madendegu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Singida, halikadhalika mkuu wa wilaya Singida mjini hapa kaka yetu Godwin Gondwe na watendaji wote wa serikali ambao hakika wametufanya tujione kweli nyumbani tunathaminiwa. Lakini washukuru pia mashabiki ambao wamekuwa nasi bega kwa bega na tumeweza kufurahia mafanikio yetu pamoja. Sasa baada ya sherehe, Timu kwa mara ya kwanza leo hii imeanza mazoezi katika uwanja wa mazoezi hapa, uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Airtel Stadium. Maandalizi naweza nikasema yameanza rasmi leo hii. Kwa hiyo maandalizi ya kuelekea mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Flambeau du Centre ya kule nchini Burundi naweza kusema yameanza rasmi leo hii katika viwanja vya Airtel hapa Mtipa, nyumbani kwetu Singida, na bado tuna muda wa kutosha kujiandaa kwa sababu mechi ambayo tunacheza kule ugenini tunacheza tarehe 19 mwezi Oktoba, na mipango ya safari inaendelea kufanywa pamoja kwa chini ya uongozi, lakini chini pia ya ofisi ya mtendaji mkuu kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa sawa. Tunatarajia timu itasafiri tarehe 17 kuelekea nchini Burundi kama kila kitu kitaenda sawa, lakini hapa kati tunatarajia kuwa na mechi za kirafiki kulingana na programu ya kocha na kuendeleza mazoezi na kujiandaa. Tutakapofika zaidi kwenye kukaribia mechi hiyo tutatoa taarifa zaidi.
Sawa, na ukitoa taarifa tutaipata, nikuhakikishie. Na niwapongeze kwa kweli Singida, unaweza kusema Singida wamekuwa kama watoto wa kafu hivi. Wenyewe hawaendi nje ya nchi, wanaenda nchi jirani. Yule wametoka Rwanda, wamerudi, wanaenda Burundi. Yaani hapo hapo tu unaweza ukacheza, unaenda hata na bodaboda wala hata kuna mbali wote.
Bado zinaonekana bado wadogo wadogo, kwa usiwapeleke peke sana speed. Watakata tamaa.
Si unasema watoto wa kafu?
Kwamba wanaendeni hapa mkitoka kuna group stage ikifika kama mnatokea ingia group stage wanatafutiwa hapa Uganda, hapa Somalia, sijui wapi hapa karibu karibu Malawi, Zambia.
Hawapelekwi mbali sana. Group stage Somalia si kweli.
Tuliweke sawa hapo, mmewatania tu, lakini hiyo ni draw ilifanyika hapa, wala sio kwamba ni draw ilifanyika hapa.
Ni kweli, ni kweli. Kuna upendeleo, hamna upendeleo wote.
Hii wenyewe CAF wanaita state of the art studio kwa Africa, studio bora sana.
Ya.
Tusisahau ilifanyika hapa, wala sio mtu kapanga, ni draw
Ni kweli. Ni draw. Na uzuri ilionekana na kila mtu sema katika utani tunaona kama watoto wa kafu hivi.
ilionekana dunia yeah.
Bado endelee, wape nafasi.
Watu wazali
Hasa unatoka hapo mzee, Egypt.
Watoka hapo mara wanasema
Hiyo ilikuwa zamani hiyo.
Alafu kutoka hapo bu Chadi.
Morocco.
Ukienda mara mbili tu una hamu.
Si Rwanda yenyewe sasa kila akigeuka pyramids, kila akigeuka pyramids.
Katika nchi ambazo unajua Afrika ya Kati, Chadi, Burkina Faso, yani kuna nchi ratiba zake za ndege, yani namna ya kwenda hizo.
Siku hizi hawaji huko
Mtihani.
Unaweza kaenda mpaka Ulaya.
Sinakwambia pako kipiga mara mbili tu leo tutoke.
Bana, ongereni sana Singida, endeleeni vizuri na mapambano. Sisi tunatakia kila laheri. Binafsi nawaona group stage, lakini kazi ya kufanya pia ipo.
kabisa.
Siwaoni tu hivi hivi Kwa mpambane. Tuanze tu Coastal Union bana. Klabu ya Coastal Union imemtangaza kocha Mohamed Omar Muya kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye amechukua nafasi ya Al Mohamed Amer aliondoka klabuni hapo Oktoba mosi. Mohamed Muya amewahi kudumu kwenye timu mbalimbali ikiwemo Geita Gold ya Championship, Fountain Gate ambayo alifundisha msimu uliopita. Kumbuka pia timu ya Coastal Union imecheza mechi tatu za ligi kuu NBC, wameshinda mechi moja dhidi ya Prisons wakipoteza kwa JKT na kwa Dodoma. Jiji bana Muya mtoto wa nyumbani kapewa timu. Endelee nao.
Yeah, ni kazi ngumu, sio kazi rahisi. Changamoto. Unajua hivi vilabu vyenye utamaduni wa kuwa na wanachama huwa sio vilabu rahisi sana, kwa sababu kila mmoja ana nafasi ya kusema na kusikilizwa. Mohamed Amir ukiangalia matokeo yake unaweza kusema ni mabaya, lakini sio mabaya sana kutokana na experience yake pia, kwa sababu ndo mara yake ya kwanza pia anakuwa kocha, anakuja kufundisha
Mara ya kwanza kufundisha ligi kuu ya bara.
ligi kuu ya bara. Kwa hiyo pia naye alikuwa kuna namna ambavyo anataka kuadapt soka la huku lipoje, ushindani, level ya ushindani, club yake, bajeti, nguvu, nini wanataka. Kwa kuna vitu fulani anataka naye kujifunza pia. Sasa Mohamed Muya ni mzoefu, kashapita, alipita Dodoma, Dodoma Jiji, Fountain Gate, Geita.
Fountain.
Kwa hiyo ana experience ya kutosha. Labda wakaachane kwenye malengo. Sasa mimi ni miongoni mwa walimu ambao nakubali na nawahusudu sana kutokana na aina ya staili yake ambayo huwa anapenda kufundisha. Ana staili ambayo binafsi huwa anavutiwa sana. Namna ya kuattack, transition ile. Alisema kocha Vladimir, umeona katika kitu ambacho yeye huwa amejifunza kwenye soka la Afrika, walimu wengi wanajifunza namna ya transitions. Yani wanapenda sana hilo soka.
Yeye anakuambia mimi sitakuwa sio muumini sana wa hiyo quick transitions. Sasa Muya ni kama alifanikiwa sana. Na hata matatizo, mimi nathubutu kusema matatizo ya Fountain Gate yalianza Muya alipoondoka.
Kumbuka.
Alianza Muya alipoondoka.
Yeah, ni kweli.
Pale ndo matatizo ya Fountain Gate yalipoanza mpaka walipofika hapo walipo.
Ni kweli.
Na kwa hiyo Coastal Union ni wamempata mwalimu mzuri, na bahati nzuri msimu huu timu yao imejengwa na vijana wengi ambao wana energy ya kutosha na wana wachezaji ambao nikilifaa kwenye namna ambavyo Muya alitengeneza Fountain Gate, naona vijana hao wanaweza kufiti kwenye utaratibu wa kucheza ambao Muya anaupenda.
Labda
Ni jambo la muda. Coastal Union inatakiwa kuwa na uvumilivu, mpeni muda, kwa sababu mimi Coastal Union ya misimu hii mitatu bado sikuiona kama Coastal Union ilikuwa ina sifa kuwa bingwa wa nchi hii.
Uvumilivu.
Ila ina uwezo wa kupambana na kurudi kwenye kutafuta tiketi ya kucheza Confederation. Lakini bado siwaoni kama wana uchumi wa kujitosheleza kiwango ambacho wana uwezo wa kujimudu kwa kiwango hicho. Kwa hiyo bado naitem Coastal Union ni klabu ambayo ya daraja la kati ambayo inahitaji kutengeneza mizizi zaidi ili kuweza kufanya kuvutia wawekezaji kuweka hela nyingi kwenye club ili kuanza kutengeneza malengo makubwa. Lakini wasijitamanishe na matokeo ambayo yanapatikana kwenye timu kubwa, wakijipa huo ukubwa ambao walikuwa nao miaka ya 80
mechi tatu unapiga
ambao sasa hivi huo ukubwa hawana. Wanatakiwa kukubaliana na hali halisi kwamba at least wajipe time.
Huo ukubwa hawana uwanjani, malizia.
Huo ukubwa
Coast wakubwa bwana.
Coast wakubwa.
hawana uwanjani.
Walizaliwa mwaka 1948.
Hawana uwanjani na hawana kiuchumi. Huo ukubwa hawana kiuchumi na hawana uwanjani. Kwa hiyo bado ni timu ya daraja la kati ambayo ina uwezo kutoa ushindani mzuri kwa wapinzani wao, sio? Kwa hiyo wajipe muda, watengeneze timu nzuri ambayo mimi nikiitazama Coast kwenye namna ambavyo wanaitengeneza kila msimu, ni timu ambayo imejipambanua kuuza wachezaji kila msimu. Na ndio maana imekuwa ikipromote vijana wadogo kwenye timu yao. Kwa maana ya kuwa wanaamini kila msimu ukimalizika timu yao inameguka. Sasa timu ya namna hiyo ukimfukuza mwalimu kwa sababu ya matokeo, ni lazima uwe una sababu ambayo wadau wengine wakitazama timu yako wajiridhishe kwamba ni kweli huyu alipaswa kufukuzwa, sio? Lakini kwenye timu ambayo inajengwa kwenye misingi hiyo, manake ni timu ambayo mtu unayemtegemea zaidi ni mwalimu ambaye atengeneze vijana wengi, kuwapa nafasi nyingi, kutengeneza muunganiko, timu iwe bora ili watu waje kufanya biashara msimu unaokuja. Maanake huyo mwalimu kama atapata sare moja, atafungwa moja au atafungwa mbili mfululizo, alafu sasa huyu hapana, huyu ataondoka. Maanake sisi tutahoji malengo ni nini? Kwa sababu timu ambayo ina malengo ya kukaa kwenye ligi ikipoteza hata mechi 5 6 bado ina nafasi.
Nimekuelewa vizuri sana Rashidi, muda unatukimbia kweli kweli, lakini kwambie katika timu ambayo ina mashabiki wanaojua mpira kweli kweli,
Ni Coastal Union.
sidhani kama kuna mashabiki nchi hii wanajua mpira kama Coast.
Tatizo linaanzia hapo.
Yeah.
Mbwaduke, Coast unaiona kwa mabadiliko haya wakibalika kutoka, wamesajili vijana wengi wenye vipaji na Muya tumeona ni mzuri kwenye kuunganisha vijana.
Yeah. Na wengine wame retain. Ni kweli.
Unaona mabadiliko yatatokea ndani ya muda mfupi kiasi hicho au itachukua muda kidogo?
Msisitizo kocha yoyote sio tu Muya, apewe muda. Yaani haiwezi kufika pa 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 kwa sababu mpira wa miguu sio kama kuwasha taa. Yaani umefika tu pap.
Imewaka.
Lakini wakivumilia kama tuliona Fountain Gate timu mpya kwa msimu uliopita, yeye Muya akifanya iwe na mchezo ambao unaeleweka. Yaani kabisa kabla mechi haijaanza unajua Fountain Gate inacheza vipi. Tatizo lao ilikuwa tu katika kuconcede. Ili Muya mwenyewe naye arekebishe. Kama ilikuwa ni tabia yake yeye ndio ilikuwa inasababisha Fountain Gate wanafunga mabao mengi, wanaruhusu mengi. Kuna kipindi walikuwa top kwenye ligi. Wana goli 20 wameruhusu goli 20. Huu sio utaratibu mzuri.
Wenzetu la akiona hivyo huwa wanatafuta kocha mwingine afundishe mabeki.
Lakini ilikuwa ni kwamba wanashinda, wanafunga mabao afu wanaruhusu mabao, ambayo ilifiga pia ilichangiwa na tulitoka kuzungumza awali. Mechi za awali walikula dozi dozi kwa sababu timu nayo ilikuwa haijatulia tulia. Lakini baadaye unaiona Fountain Gate, wakati unataka kuifikiria tu Fountain Gate unamuona Balkasim na kulandana, unamuona Dickson Ambundo, unamuona William Edgar, unamuona Selemani Mwalimu, unamuona Kiimbwa.
Mwalimu unamwona Kiimbwa,
Yaani kama hamna mgonjwa hapo, hiyo ndio timu. Na cheza yao wanaweza kupeleka upande wa kulia, ukarudishwa kati kwa Balkasim, akaupeleka kushoto, ukarudi kati kwa Mwalimu Kamba. Ndio walikuwa wanacheza hivyo, wanapishana hivi. Walikuwa hatari sana. Tatizo lao kwenye kuzuia ilikuwa kule kuna kina alikuwa Laurian Makame, Kadikilo pembeni, Lakini kulikuwa na Yesaya.
Kadikilo, Makame, Yesaya Ebron ambayo na Makame pale center back.
Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wanavyoenda kushambulia wanakuwa karibu na kati, yupo
Makame ambaye kwa JKT sasa hivi.
Ambayo kwenye KT.
JKT. Wanakuwa karibu na ana Kimtambi wakati mwingine upande wa kulia.
Kadikilo kwa?
Kadikilo nadhani bado yupo.
Kilo ameenda
Hayupo.
Hayupo,
Pamba. Sio
Pamba, Kitu
ameondoka, yupo.
Pamba, Pamba.
kama Pamba, yes. Kwa hiyo wanakuwa karibu na kati ya mstari wa uwanja, ilikuwa wakipigiwa shambulizi la kushtukiza kuna kwa tatizo kwao. Bila shaka wataendelea kufanyia kazi. Lakini kwa ufupi ana mambo mengi mazuri, timu niona inacheza zile pattern zile, mpira unapitaje, lakini haya hayafanyiki. Kocha ametambulishwa, kama naye atahukumiwa kama alivyofanywa Amir, aweza asidumu, kwa sababu yote tunasema sio kwamba umefika siku moja mazoezini. Aidan Erasmus ukisimama hapa
Tia na Minziro pale, unaongeza benchi. Minziro yeye anadili na kuanzia namba 5 kuja chini.
ila uchezaji wao wanawadanganya sana wapinzani sasa hivi.
Aendi mtu ile. Anaenda wapi huyo, unamsindikiza wa nini?
Sasa
Hujasikia kocha huyo?
Apate ni sasa.
Piga mbali.
Apate ni sasa.
Sasa hivi kuna Asmani Makambo, kuna Maabadi.
Unajua.
Huwa wanapopishana pale mbele, Maabadi ndio wanatumika kwa bulldoze mabeki wa upinzani. Sio mara zote unamkuta kama namba 9, ingawa yeye ndo namba 9, anarudi kati, alafu kina Makambo anaingia ndani.
Ile partnership nzuri sana.
Ya.
Naona kama wanaenda kwa
Makambo na nani na Maabadi.
Kwanza wana nguvu.
Wameelewana.
Alafu wote ni sprinter na goal getter wazuri.
yeah.
Nafikiri mtu mmoja ambaye wana, yaani kama itatokea
Na kapteni ule Bakari ule winga moja matata sana.
Bakari Msimu ndio Mkan.
Mkandala, atakuwa yuko form kwa muda mwingi zaidi. Anaweza kuwa msaada, anaweza kuwa mmoja kati ya timu hatari sana. Sasa ukiangalia Mkandala anavyocheza na Abalkasim, tofauti yao ni ndogo.
Sasa Rashidi, tatizo linakuja wapi? Haya tunazungumza ni kwa mechi chache hizo walizocheza. Tuliona mazuri yao yanaanza kujengwa. Yule kocha hayupo. Sasa inategemea naye anakuja vipi Muya.
Kocha anakuja vipi? Kwa sababu winga alikuwa msimu kapteni, winga Mkandala.
Lakini walikuwa tayari msimu Makambo, Maabadi anakopokati.
Maabadi na Makambo anacheza katikati. Kwa pale mbele wala mimi sina shida na Coastal Union.
Maabadi alikuwa na wamislead hizi mechi tulizoona. Yaani Maabadi tunajua wote ni center forward. Cheza yao anawavuruga tu pale, afa ana drop sana deep. Wao mabeki wakiwa dragged, wakivutwa wakija. Alafu sasa Mkandala, Asmani Makambo ndo anaenda kuleta madhara pale. Au Bakari Msimu akitoka anachekecha kutoka upande mwingine. Hii tunaoizungumza sio ambayo
Kuna Jonathan Ulaya na Finn kwenye eneo la kiungo cha ukabaji.
Japo
yeah.
ndo saa nyingine inabidi mwingine asubiri nje.
Ndio.
Mimi kwangu Jonathan Ulaya,
Japo ule msimu kapteni simuoni kama atakaa Coast muda mrefu.
Finn.
Bakari Msimu. Bakari Selemani mzee, yuko vizuri. Unaona kana kwamba wenye hela zao watapita.
Si ndio wanavyoitengeneza timu yao.
Sasa si hata Makambo pia anaweza akapitiwa.
Hata Makambo akiendelea hivi anavyofanya,
Hata ndio. Hata Maabadi, unajua Maabadi baada ya majeraha
biashara hivyo.
Na wanadogo mmoja hivi anaitwa nani yule?
ndio yani
Acha kiwango kizuri sana, alifunga goli moja kaingia ndani akapiga shuti. Nimesahau jina lake.
yule winga.
Si Gordon, si Gadiel, si.
Si kwa mechi.
Tutamjua tu. Bana, twende kwenye story ya Azam FC kabla ya kujienda kwenye mapumziko kidogo. Tunakwenda kujadili Azam FC kwenye eneo la kiungo kidogo. Tuangalie wale ambao wanacheza pale wako sita. Sasa na hawezi kucheza wote.
Yeah.
Angalau kidogo tuwadadavue kwa dakika chache hizi, kama dakika 3 hivi, alafu tuende kwenye mapumziko. Kwamba katika eneo ambalo Azam FC wanajivunia msimuni kwenye usajili wao na ubora wao kwa kwenye eneo la kati. Kocha Ibenge sasa anaumiza kichwa. Aanze na nani? Kuna James Akaminko, kuna Yaya Zaidi, kuna Faisal Salum, kuna Adolfo Mtasingwa kama akipona, kuna akishapona najua karibu anapona, Sadio Kanute na Himid Mao. Wako sita hapo. Ibenge ende na kina nani?
Nafikiri kwenye eneo
Tuanze na Mbwaduke. Wewe umeanza sana. Tuanze na Mbwaduke.
Nafikiri kwanza ili tatizo alilonalo makocha wengi wanalipenda. Yaani tatizo wanalolipenda makocha ni kuwa na buffet. Kama ni chakula hapa unakuta pilau, biriani, mdomo wenyewe ndio huo mmoja. Sasa yeye au wateja wote. Sasa inategemea physical fitness ya mazoezi ya mwisho kabla ya mechi, kwa sababu hao wateja wamegawanyika hapa. Kuna viungo wagumu, wale wakata kuni.
Ukimwacha Faisal, wengine wote naona ni viungo wa chini.
Yes, ingawa zaidi anaweza kote.
Japo Zaidi anaweza kwenda juu, Kanute anaweza
Hivi karibuni amekuwa akitumika chini,
Hata
kwenda juu.
anaweza kwenda juu.
Akaminko
Kuna ambao wananyumbulika kote. Faisal siku nyingi ameshahama huko.
Shama huko chini.
Yeye yuko mbele na huwezi kumuondoa.
Huyu tunaweza tukamuondoa tukabaki na watano.
Umeona?
au simuondoe kwa sababu anaweza kucheza.
Mechi nyingi anacheza namba 10.
Sasa hao ndio nachokisema.
Ndio, lakini anaweza kucheza, simuondoe.
Sasa kilichopo Pasco, kuwepo na combination hii maana ndo kunaleta ushindani. Yaani upangwe kwa sababu jina lako. Inategemea ule utimamu kwanza Maana ukiwa mgonjwa itakuwa ufikiriwi. Lakini unathibitisha vipi?
Kama Mtasingwa.
Kwa sababu mwalimu Florent Ibenge ni too tactical katika nani zake. Mipango kazi yake wewe unaitekeleza vipi vile atakavyo? Kwa sababu ichukue tu Al Hilal Omdurman alivyokuwa akicheza eneo la kati hapa. Wale kina Adil pale kati walivyokuwa wanacheza mpira ukiwa na progress kutoka mstari wa kati wa uwanja kwenda kwa kina Mohamed Abdurrahman, kwenda kwa kina Yasser Muzamil, kwenda kwa kina Girumugisha.
Kate kina lile.
Ni ili eneo hili hapa, yeye ndo mtaji wake. Sasa unafanyaje kucheza? Sio kwa sababu ya jina lako unaitwa Kabombe. Unamthibitishia mazoezini kile anachokitaka unakifanya, kwa sababu hawa wote kwenye kati tofauti tofauti, kwenye klabu mbalimbali, maeneo mbalimbali, wamethibitisha ni wachezaji wa madaraja ya juu sana. Sasa mkikutana madaraja ya juu sana, mkishatoka kwenye tactics zile za mwalimu, alafu kuna beyond tactics, kile ambacho tunaita X factor, ukionyesha kwenye mechi na msisitizo haibaki kwa sababu unapangwa wewe ni haya zaidi, kwa sababu wewe ni Feisal Salum Feitoto, ni star team, kwa sababu wewe ni Kanuti ushaye kupita sehemu nyingi, kwa sababu wewe ni Akaminko, kwa sababu wewe ni Lahasha. Unathibitisha vipi hiki anachokitaka mwalimu? Na ndo timu nyingi duniani huwa zinazopofanikiwa lazima uwe na situation, uwe na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Lakini hawa ndio mtego kwa Ibenge, kwa sababu ni management imempa unachokitaka hiki hapa, sisi tunataka matokeo. Kwa hiyo kwa uzuri wake hawa tunaozungumza, huu pia ni miongoni mwa mitego kwa Ibenge, kwa sababu huna kisingizio. Hilo eneo la kati hilo ni wewe unaamua tu utumie bastola, utumie rifle, utumie SMG. Ni mtego, lakini uzuri wake makocha wengi wanaupenda.
Utakapo sawa.
Yaani asishindwe kukupanga kwa sababu una uwezo, hapana, ila kwa sababu mechi anayoiendea, kwa sababu unapocheza na timu X sio unavyoenda kucheza na timu Y. Mpango kazi unabadilika kila siku.
Sawa sawa. Rashidi, kwa upande wako wako sita mabwana.
Yeah, wako sita, lakini naona tayari Ibenge kashaanza kupata watu sahihi kwenye hilo eneo.
Naona mechi nyingi Kanute anaanza chini na Yaya Zaidi.
Yeah, na zaidi. Na kwa nini anaanza?
Na Feitoto yuko mbele.
Unajua, moja kati ya vitu ambavyo Ibenge kwake ni favorite ni wachezaji wenye kimo. Ukishakuwa na kimo, Ibenge kwake anaona we ni mtu sahihi.
Ndio maana Manyama fast kamrudisha.
Na ukiangalia kwenye eneo la fullback wa kushoto, unamuona kama Zuzu anakuwa anasukumwa sana kule.
Ashaanza kucheza
Kwa maana sasa kinachomtofautisha Zuzu na Msindo ni ile quality ya kile ambacho Msindo anakifanya.
msindo.
Lakini Msindo angekuwa ana wastani wa kawaida, nafikiri tayari angekuwa kulikuwa kuna heka heka eneo lake. Maana yake ile hate ya wale watu wa nyuma hapa ndio yeye anawataka. Alafu watu wawili wanaosimama hapa naye anataka watu wenye hate. Sio tu kwenye hate, mtu ambaye ana uwezo wa kunyang'anya. Umeelewa? Mtu ambaye ana uwezo kumrudia mara mbili. Ukiangalia tabia za Kanuti ni mtu ambaye anagonga na anaforce na ananyang'anya sana. Na ndio jukumu ambalo analifanya sana pale. Jukumu ambalo kwangu mimi mtu ambaye alikuwa analifanya better zaidi alikuwa ni Mtasingwa. Sasa majeraha ndio ambayo amemuondoa.
Bahati mbaya hata Ibenge hajamuona.
Ibenge hajamuona. Kamuona tu kidogo akitrain peke yake, lakini hajamuona kwenye tactical hajamuona.
Ila video nini zipo?
Sasa ni mtu ambaye akipona ninaamini wanaweza wakacheza watu wawili pale. Kuna mtu ambaye amempa kitu cha ziada, Yahya Zaidi, ambaye ni pasa mzuri, anaweza kupiga wrong balls, kuvusha maeneo tofauti tofauti. Anaona anaenda kufanikiwa. Ana watu wanne warefu ambao wana uwezo kutumia miguu yao ya kushoto, wana uwezo wa kupiga heda, wana uwezo wa kuruka vizuri, japo goli ambalo amefungwa juzi na JKT ilikuwa ni goli la kizembe sana, ambalo kwangu timing ya Yoro ilikuwa ni timing ya kawaida, hakupaswa kufanya zile timing. Ule mpira alipaswa kuugusa kwa namna yoyote ile. Sasa yale ni makosa ambayo kwa Ibenge ukiyafanya mara mbili tu na ana option anakuweka nje, anakutoa kabisa, kwa sababu moja kati ya strengths ambayo anaamini kuwa na watu warefu au watu wanne hapa ni kutoruhusu kwanza crosses na kucheza mipira ya juu mwe wa kwanza.
Anakusahau.
Kwenye rebounds anahitaji mtu mwenye energy na uwezo mzuri wa kunyang'anya. Na hata ukiangalia timu ambazo amefundisha, alikuwa anazungumza kina Mzamiru. Wakina Mzamiru walikuwa wanajitega sehemu. Kuna mwanamume mmoja hapa Cote d'Ivoire alikuwa ananyang'anya sana, anaweka njiani wale wanakimbia kina Girimunilisha. Si unaelewa? Sasa ukiangalia Ibenge kwenye timu aliyokuwa nayo, kwanza na watu wanaokimbia. Ana Seleli, ana Saduni, ana Sopu,
Ana Sopu, ana
Yeah.
ana Barakati, unaelewa?
Barakat.
Hawa ni watu ambao yeye kwenye mitego yake hawa hatakiwi kukaba. Hawa ni watu ambao wanatakiwa kurudi tu as a numbers kwenye eneo hili, kwa maana ya kupata mnufaiko wa watu wengi kwenye eneo la midfield.
Kuziba nafasi za kupitisha mipira.
Lakini ana watu wawili ambao anawategea, anawatumia kama mitego. Ana Kanoti ambaye ananyang'anya, alafu ana Yahya Zaidi ambaye ana uwezo wa kupiga Long ball na ni pasa mzuri. Alafu una mtu ambaye anaweza kutuliza temper, Faisal Salum kwenye eneo lile pale. Sio unaendelea.
Sasa akatuliza akasubiri watu waje.
Akasubiri watu wakaflow wakakaa kwenye njia nzuri. Sasa kwenye hawa viungo sita waliokuwa nao, unamuona mtu ambaye anaweza kujikuta na struggle kuingia kwenye hiyo nafasi ni Akaminko. Itabidi afanye kitu cha ziada ili kuweza kumpunguza kiungo mmoja kati ya wale.
Kwa sababu kimo hana.
So kwa sababu kimo hana, ni amzidi Kanuti.
Na kunyang'anya mzidi Kanuti.
Kwenye kupiga pasi amzidi Yahya zaidi. So unanielewa? Kwa maana yake lazima awe na kitu cha ziada kuingia kwenye hilo eneo, sio? Na ndio maana nakwambia ni kama Ibenge ameshaanza kupata watu ambao yeye anataka kuwatumia. Ila kitu ambacho bado hawaja master vizuri ni namna ya kucheza kwenye low block. Unaelewa? Ndio kitu ambacho unaona bado anahangaika.
Wakipata waondoke.
Bado anahangaika nacho. Sasa ndio maana unaona bado anafanya selection ya watu kwenye
Mwanzo wa msimu.
Yeah.
eneo la pembeni. Unamuona Idinado, unamuona Sopu, unamuona Barakat, unamuona, manake ni bado anaendelea kustruggle.
Salary?
Ni nani watu sahihi ambao hao wanaume hapa wanne wakishanihakikishia kwamba hapa na mipira ya juu tunacheza na tuna uwezo wa kunyang'anya. Sasa pasa tayari tunaye. Je, wakati tunaondoka tuna uhakika wa kumaliza tunaloenda kulifanya?
Mnampasia nani?
Yeah.
Kwa hiyo manake namuona Akaminko ata struggle zaidi, ila Mtasingwa akirudi tampa muda. Tampa muda.
Okay.
Lakini akirudi kwenye ule ubora, jinsi ya kuingia, akirudi kwenye ule ubora, maana tayari Azam FC wana watu wawili ambao na uhakika Ibenge atawatumia.
Jinsi ya kuingia.
Kanuti ambaye anaweza kumpa box to box midfielder, alafu atakuwa na Mtasingwa ambaye hana huo uwezo ambao Kanuti anao, maanake atakuwa na mtu ambaye anaweza kustick, sio?
Kuna Mao Imedi.
Maanake Faisal Salum pamoja na Yahya Zaidi, maanake hawa tayari ni option. Maanake atahitaji zaidi hawa watu wa pembeni wanampa nini?
Kaka mkubwa Mao.
Nafikiri Himidi bado, kwa sababu Himidi anasumbuliwa na majeraha ambayo yatamchelewesha, na bahati nzuri Himidi kwangu mimi simuoni kama ni atakuwa mshindani sana, ila namuona experience yake
Kwenye baadhi ya mechi
Mtaji, yeah.
inaweza kuioffer Azam kitu cha ziada. Yes.